So with me here nina speakers ambao watakuja kuongea baadaye kidogo. Tuna Madam Nuria, tuna Madam Aziza and also tuna co-hosts Linda na pia kutamuinvite Richard. Okay. Bila kupoteza muda, nataka ni introduce kwanza maana ya hii organization yetu inafanya vitu gani na what does it stand for. First of all, hii ni Elimu Flix. Karibu sana kwenye space ya Elimu Flix. Na Elimu Flix imekuwa generated from a word kutoka elimu, picha nzima ya elimu. So the Flix stands for a picture. Kwa hiyo ni picha nzima ya elimu. Kwa hiyo tunaangalia mtazamo mzima wa elimu per se iliyo base kitanzania zaidi. So katika hilo tunajaribu kuwasaidia the young generation kwenye masuala yao yote ya kielimu, difficulties zao zote. Kwa hiyo nitafanya consultations mbalimbali za research, vile vile hata assignments. Kuna baadhi ya assignments kidogo zinakuwaga ngumu kutako, so tuna jopo la watu ambao wana uwezo au wamepitia hizo stages, wanaweza kupa msaada kwa namna moja au nyingine ya namna ya kuzifanya ili mambo yasiwe mengi kule chuoni, kwa sababu chuo it's not a concept kwamba watu wanaojijengea kila siku kwamba chuo ni bata. Hapana, chuo sio bata. I have to tell you this, chuo ni sehemu ambayo inabidi mtu uwe serious na unachokifanya, uwe na objective, uwe na goals ili kufikia malengo yako. So lazima sana, lazima sana uwe na goals. Kwa nini umeenda chuo? Lazima uwe na goals or else chuo kitakuendesha sana. Kwa hiyo chuo sio bata. Hiyo ni concept ambayo inabidi kwanza watu wote tuifahamu. Lakini vile vile, okay, I think Richard amejoin, so nitamweka kama co-host real quick. Sorry. Okay. Tamuadd huyo. So tuendelee na topic yetu. So the topic ilikuwa inahusiana na mambo muhimu ya kuzingatia kabla ya kuchagua program ya chuo kikuu. Lazima kuwe kuna mambo mtu uzingatie au yani uwe nayo makini zaidi. So kwa haraka haraka, kitu cha kwanza kabisa per se cha kuzingatia kabla hujachagua program ya chuo kikuu ni kujiangalia kwanza wewe binafsi passion yako ni nini, kwa sababu mara nyingi sana watu wengi wanaingia chuo kikuu kwa msukumo au mkumbo, especially this time in point kwamba mtu amefaulu na rafiki yake, kwa sababu amemsikia rafiki yake yeye anaenda mambo ya accounting, basi na yeye anafuata mkumbo, anaenda huko kwenye mambo ya accounting bila kujiangalia mwenyewe passion yake ni nini hasa. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu kwanza kutuliza akili, tafakari itakupeleka kwenye msukumo huo wa kufanya designing. Kwa mfano kuna architecture study hizo ambazo ni mambo ya interior. Kwa hiyo wewe mwenyewe kule ukiwepo kule, hata hivyo utafurahia masomo yako unapokuwa chuo. Hautokuwa na yale malalamiko ya hapa na pale, hautakuwa na zile mentality za kusema ah, sasa inabidi nifanyaje, nibadilishe program. Umeshaanza karibu wiki 3 za kwanza za semester ya kwanza, unataka tena kubadilisha program. That's not the way it is. Na mambo yanakuwaga magumu sometimes kwenye kubadilisha, mtu huwezi ukabadilisha. Vyuo vingine vinakuwa vigumu kidogo kwenye kubadilisha. Kwa hiyo lazima mwenyewe ujue passion yako ni nini haswa, Yani passion yako wewe, kitu gani kinakusukuma au what's your favorite thing to do. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akawa anapenda sana, alikuwa ana wish sana bana, mimi napenda sana kuwa accountant. Sasa stick to that plan ya wewe bwana, something is very hot. Umeona, labda let's say petroleum sasa hivi it's very hot. You never know in 5 years to come hiyo petroleum itakuwa wapi. Manake this is the game of chance. Either inaweza ikawa sehemu nzuri au ikawa sehemu ambayo ikakupeleka ikakuletea matatizo zaidi. So in that point, passion ni muhimu sana kwenye levels ambazo unaenda kusoma wewe kwanza chuo. Lakini vile vile tukiongelea kuhusiana na passion, passion ndio inakubeba zaidi mpaka kwenye level ya career yako. Hicho ni kitu cha kuzingatia sana, kwa sababu unavyomaliza chuo, kwa hiyo lazima we mwenyewe uwe una kitu ambacho umeshakisoma, umekipenda in actual sense, yani umekifuatilia vizuri, umekipenda na unaweza ukakifanya we mwenyewe bila kusukumwa, bila kuwa pushed by anybody, kwa sababu umekipenda, that's your passion, ume years or 5 years of your university life. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia hiyo situation ya passion, kwa sababu like right now kuna let's say kuna wimbi kubwa sana la watu wanajoin kazini, lakini actually sio kile kitu, sio kitu ambacho amekisomea. Mwisho wa siku mtu anaweza akawa anafanya kazi let's say 8 hours ili niondoke niende nyumbani, yani hiyo hana ile scheduling muhimu, ile point muhimu kwamba okay, mimi hii kitu nakipenda, let me do an extra mile to take this organization au kwenye hii company au hii corporate in another level. So inakuwa ni ngumu kidogo mtu kufanyaje kujenga ile passion ambayo ya kazi, kwa sababu hata msingi wake huko aliokuwa ameuchagua ni mbovu. That's one. Lakini ukiachana na hayo mambo ya passion, kitu kingine mtu anabidi aangalie within the passion ni kwamba uwe una list ya programs. Okay, wewe ni mtu unapenda sana mambo ya let's say ya mahesabu, you like sana, unapenda sana mathematics and you want to be an accountant. Sasa tuna kitu kinaitwa kufanya prioritizing things. You have a list of programs ya wewe kuziarrange vizuri in order, kwa sababu unaangalia kitu gani unakipenda kwanza mpaka kile ambacho the least you think kwamba hiki ni kitu ambacho mimi ni the least kufanyaje ku go for. Kwa mfano kama nilivyosema accounting, unaweza ukasema bwana, mimi hapa nataka niweke program ambayo ni BAF, maybe Bachelor of Accounting and Finance as my first priority, lakini alternative yake ni nini? Alternative ya BAF ni nini? Lazima ujue kwamba nikikosa BAF ya ardhi itabidi nipate accounting nyingine ya UDSM. Kwa hiyo you are sticking to your channel, yani channel yako ile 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 ile, lakini kwa sababu ni mifumo to that channel. Kwa hiyo hata ukikosa option A ya UDSM, you are likely to get option B ambayo ni ardhi au ambayo ni Mzumbe or etc. Kwa hiyo pale mpaka pale wewe mwenyewe bado utajikuta una fall kwenye ile ile mkondo wako ule ule wa passion ya kile kitu unachokipenda. It's a very grave mistake, ni kosa kubwa sana, ni kosa kubwa sana. Mtu anaandika option ya kwanza accounting, then the next thing you know yupo architecture. Really? Yani sasa hiyo ni nini? Yani unajaribu kufanya nini? Kwamba you are a multi-purpose au wewe ni nini? Lakini sasa ukishaweza kufanya something ambayo ni genuine, umeipanga, umeipangilia mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba option 1 nimekosa ambayo ina accounting, lakini hata option 2 ina relate to accounting. Umeona? Au option 3 ni accounting lakini ipo Mzumbe au ipo chuo kingine, let's say iko ardhi. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana. Mwisho wa siku unajikuta wewe mwenyewe hata ukiona unaenda kuchaguliwa, una fall kwenye kile kitu ambacho unakipenda, you do it in a whole. Yani wewe mwenyewe unajitoa bila kufanya msukumo, everything goes smooth. Kwa hiyo iko ni kitu cha pili na cha tatu vile vile. Kwa hiyo you have to list your programs and you have to prioritize them.
Tumeona option ya, yani ya kwanza kabisa, step ya kwanza ni kutafuta what you are passionate at. Tuliza akili kujua passion yako ni nini. Hiyo ya kwanza. Then hiyo passion yako ina base kwenye industry gani? Yani hiyo industry is what you need to go for. Kwa hiyo baada ya hapo una list down hizo programs ambazo zipo kwenye hizo industry ambao we mwenyewe kabisa zitakupelekea. Then baada ya kulist unaziprioritize kuanzia the most what you want to the list ambao unasema bwana, mimi hata nikipata hii it's very okay, lakini ipo within the industry ambayo mimi mwenyewe niliitaka. You see? Baada ya hapo umeshazilist, don't go to apply. So nakuja step nyingine ya nne ambayo pia ni very crucial step. Step nyingine ni kulearn au familiarize with the program. Before you do anything, lazima ufamiliarize na ile program. Naona bwana Chigo Lila ame request. Okay, I will just approve that. Namalizia this thing ni 5 steps only. Kwa hiyo niko step ya 4, soon nitaanza ku accept your request. So you can also request to speak. Unaweza uka request to speak na tukakupa nafasi ya wewe vile vile kuchangia what you think is necessary kwenye hii topic. So tukiwa naendelea na step 4, ambayo ni familiarize with the program. Kwa hiyo unabidi ufamiliarize na hiyo program ambayo unataka kwenda kusoma. Sasa hivi kuna mambo mengi sana Google. A lot of families. Ni sad kwamba sisi ambao tumeshafanya, tumepitia hivi vitu, hatukuwa na hii knowledge. It's very sad. Kwa sababu nakumbuka hata mimi nilikuwa na msukumo wa kutoka kwa mtu mwingine, soma hiki kitu, soma hiki kitu kinatija baadaye, lakini at the end of the day, at the end of the 4 years I struggled, kile kitu kilinisumbua hata kupata ajira. Sio tu kupata ajira, kwa sababu hata ule msukumo wa kujiajiri wenyewe huna, kwa sababu hicho kitu hauna passion nacho from the very beginning. Umeona sasa the thing of passion then affect, kwa sababu umesoma 4 years, yes, umepata ume clear sijui sapu, huja disco, sijui umefanya nini, mwisho wa siku umepata ile gwanda lako, hakuna ajira mtaani, then you fail kufanyaje ku execute what you have, kwa sababu yani umeacha kwenye vitabu, so inakupa kidogo changamoto hata wewe mwenyewe kujua kujitoa, kujiinua from the step upo to the next stage. Umeona? Kwa hiyo bado tunarudi pale pale, you need to familiarize with these things. Unaingia Google, read mtu accounting and finance yeye ana majukumu gani kazini. You must foresee the future first. Umeona? Okay. Mtu wa accounting ambaye anasoma accounting vyuo vya nje, tunaanza na vyuo vya nje kabla hujaja kwenye chuo chako cha Tanzania. Huwa wanakuwa wana offer nini kwenye vyuo vya nje? Manake hivyo vitu vyote vipo listed kwenye mtandao. Umemaliza, after that unakuja sasa in Tanzanian basis. Hiyo program chuoni iko vipi? Sasa hapa ndo tunapokuja kwenye kile kitengo cha kuapply kitabu cha TCU. We don't go to the book of TCU baada ya matokeo tu yametoka umeingia kwenye TCU, utachanganyikiwa. A lot of universities and colleges utachanganyikiwa bure, kwa sababu umeshafaulu, unaanza kuhangaika kutafuta kitabu cha TCU, unaanza kupekua pages, unakutana sijui na nursing, degree ya nursing, mara umekutana sijui na degree sijui ya physiotherapy, mara sijui degree. You don't do that, kwa sababu hivyo vitu vitakuchanganya vyote, kwa sababu umesha list program zako, umeshajua industry yako where you are focusing on, umeshajua, then you directly go to the section ambayo inahusiana na hivyo vitu kuhusiana na TCU. Yani una narrow, you narrow your issues, unaviweka kuanzia zimekuwa broad, sasa unaviweka vinakuwa ndogo, yani unakuwa mpaka kile point ambayo wewe unataka iwe. Baada ya pale ndo unaona sasa, okay, so chuo fulani yes kina offer hapa Tanzania, kina offer hii degree ya, let's say, accounting na inatoa vitu fulani, inatoa ABCD. Okay, so that how it goes. Unaenda tena unaangalia, okay, kumbe Mzumbe nayo ina offer hii lakini inatoa hivi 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 miaka mingapi. Read in the years carefully. Read in the years, kwa sababu mtu mwingine anasema anataka kuingia chuo anasema mimi sikujua kama hii program ina miaka 4. For real? Umeona? Yaani ni vitu vingi sana. Yaani hivi hiki ni kipindi cha kutulia. It's not a step ya kufanya panicking alafu au kuangalia rafiki yako amefanya nini au anaenda wapi. Think first about yourself. Hii dunia kwanza haianzi kukumfikiria mwingine. No, inabidi ujifikirie wewe mwenyewe kwanza. You first. Dare to think about yourself kwanza kabla ya watu wengine. Jua kwamba okay, umeingia TCU na umeshajua bana, mimi niliorodhesha program tano from the very beginning ambazo nazitaka kweli kweli. Umeona? Okay, hizi zinakuwa issued, UDSM, Mzumbe, sijui ardhi, sijui sehemu gani na sehemu gani. Okay, what do these guys offer? Unaenda bana Mzumbe hapa ni 4 years, lakini UDSM ni 3 years. So why is it 4 years? Labda kuna extra dissertation, you research. Unasema oh, mimi labda research kwa kweli I'm not so good at it, labda mimi niende kwenye sehemu ambayo they don't offer research. Na unaenda unakuta kule labda kwenye sehemu ambayo they don't offer research ya hiyo degree program, unakutana tayari na a list of issues nao pia wameorodhesha, let's say school fees, that you can afford vile vile, maana kuna vyuo vingine zina standards zake za school fees vile vile. Unaangalia na vile vile kama wanatoa nafasi za scholarship in the future. Kwa hiyo ni vitu vingi sana vya kuzingatia within ukishapata hizo, ukisha familiarize with your program. So before we get to the final point, the final fifth point, nawarudisha tena, na remind tena what the first stage was. The first stage was passion. Passion. Really, you need to focus on your passion. Wewe passion yako ni nini? What drives you? What motivates you? That's very important kuanzia maisha yako ya chuo kuelekea mpaka kwenye career yako ya ufanyaji kazi. Lazima utaipenda tu kazi yako, lazima utaenjoy. Then you list the programs within your passion. Program moja badala kwamba bwana hapa ipo kuna program. After that you prioritize them. Unaviweka, yani unavirank kwamba mimi ningependa hii zaidi kuliko hii. 1, 2, 3, 4, 5. You have 5 options within you. Umemaliza. Then unaenda kufamiliarize with each one of them. Unaenda kuvisoma Google kwanza, hivi vitu vinahusiana na nini na kazi zake huko mbele ni nini. Then ukishafanya hivyo vitu vinne ya it. Na hapo ndo utakuwa sasa in a stage ambao uko comfortable tufanyaje to apply for these things. Kwa hiyo umeona kabisa mchakato mzima wa application ya chuo is not an overnight. Sio kwamba tu umefaulu leo, kesho boom umeenda umeapply sijui something kwa sababu hii kitu ina offer mkopo au kitu sijui inafanyaje inafanyaje. At the end of the day the life is yours. Ukija sijui huku uwezi ukaajiriwa, unakuta hiyo kitu umechagua haipo hata kwenye ajira portal, ndo hapo unaanza kushika kichwa. Unasema nilifanya nini 3 years ago. Umeona? Lazima tukubaliane na the fact kwamba lazima hivi vitu viwe valid. Getting to a new thing is not an issue, lakini what are you getting into? That's an issue. Kwa sababu hiyo ina affect sasa hivi na ina affect baadaye. For me, before nianze kuallow watu waanze kuongea, what I was just trying to recommend is that kuna vitu vya kujiongeza. Hata kama unasoma nursing au hata kama unasoma petroleum au sijui unasoma kitu gani huko chuo utaenda kusoma, kuna vitu muhimu vya kujiongeza wewe kama wewe. Market au industry ya Tanzania nzima inahitaji nini kwa right now in focus, inahitaji vitu watu wa aina gani, competence iwe wapi? Lazima wewe mwenyewe uangalie vile vile. Kwa mfano, there's something kinaitwa sales. Sales and marketing. Sijui watu wake huwa wanaichagua vipi, lakini it's one of the basic Programs ambayo mtu anaweza akaji hiki kitu. Sorry, kuna mtu pia amejaribu kurequest, Fred Michael, naona umejaribu kurequest vile vile. Okay, I'll give you time, just 3 minutes basically, alafu nimalizane na watu wa speakers who are supposed to speak. So conclusion ni kwamba angalia kwa mfano kama sales sasa hivi, organization nyingi sana zinahitaji watu wa sales nini na nini na nini. No, hivi ni vitu vya siku hivi vya kujiongeza. Sales mara nyingi siku hizi imeingia sana online, so you have to learn things ambazo zinakuwa online oriented unapokuwa chuo, kwamba kwa sababu unasoma architecture, vingine the rest havikuhusu. No, mimi kama unasoma architecture, I was expect unaweza ukasoma sales. Jinsi gani wewe mwenyewe baada ya hapo ukimaliza hizo architecture studies unaenda kujibrand mtaani, jinsi gani wewe mwenyewe unaweza ukajimarket wewe mwenyewe. So hivi ni vitu basics ambazo unaweza ukavisoma online ukavielewa. Kuna mambo sijui ya digital, sijui media na nini, vyote hivi they all apply. So having said that, mimi kwa point yangu ya introduction kwenye hii mada itakuwa people to speak out, and people who have requested, please keep on requesting. Request mimi naweza kufanyaje? Naweza ku approve request yako. Okay? Please also we have our invited guests. Please, yeah, you can just also request. So hapo naomba nimruhusu Chinjo. Chinjo Lija, please. Chinjo. Okay, Chinjo is not ready. Binti Mshakuzi, please.
Hello?
Chinjo. Yeah, hello Chinjo, we are hearing you.
Okay, nashukuru sana kwa mjadala huu. Actually unawapa sapoti wa wanafunzi ambao either wanaanza kuingia kwenye kufanya application, lakini pia inawapa maono ya mbele kwamba wanahitaji kufanya kitu gani ili kesho na kesho kutwa isije ikawa changamoto.
Yes.
Lakini mimi naamini kuna mambo kama matatu mimi naamini ni sapoti au nichangie kwa haraka haraka, ikiwa na wengine pia wanahitaji kuongea, maana ni wengi pia wanahitaji kuongea kwa kushauri wadogo zetu na watu wengine pia, aidha ni kaka zetu au ni nini.
Yeah.
Mimi swala la kwanza naloliona pia ni tatizo sana kwa wanafunzi hata ni Tanzania pia kwa ujumla ni family support. Hello?
Yeah, no, yeah. Loud and clear.
Family support kwa maana gani? Family support inakuja, mfano asilimia nyingi familia zetu hizi za Kiafrika au Tanzania kwa ujumla, nikisemea basically Tanzania, watu wanasoma kozi wakiamini kabisa aidha familia inaweza ikawa inawapush kuambia someni kitu hiki. Mfano, watu wengi walikuwa wanaenda kusoma ualimu, sawa, au wanaenda kusoma kozi za afya wakiamini kwamba ukimaliza kozi ya afya ile umemaliza tu chuo, sawa, ajira ni chap, yaani umemaliza mwaka huu, mwakani unapata ajira. Sawa, ajira za afya na elimu zinatokaga kila mwaka, labda kama miaka iliyopita umeona, labda hazikutoka, lakini zinatokaga labda kila mwaka, tofauti na ajira zingine. Lakini je, wewe kile kitu unakipenda au unakihitaji? Je, una focus na hicho kitu? Kwa mfano, watu wengi wanaingia kwenye career ya ualimu wakiwa yani moyoni mwao sio kwamba wanasoma kitu ambacho wanakipenda, hapana, wanasoma ili mradi wapate ajira. Na ndio maana unakuja kwenye elimu hata mashuleni wanatoa elimu bila wao wenyewe kuwa na interest na kile kitu. Umeona? Yaani mtu tu familia imemsupport, nenda kasome hivi, bila kusoma iko mimi siwezi nikalipa ada. Wewe utakaa mtaani kwamba ni vipi? Kwa hiyo mwisho wa siku tujaribu kuangalia na familia pia ijaribu kuangalia, je, huyu mtu anaenda kusoma kitu fulani. Umeona? Je, inakuwaje? Kwenye issue ya familia, hiyo ni ya kwanza kwenye issue ya familia. Lakini pia issue ya familia nyingine, kuna watu au ndugu Wanawaambia labda watoto zao wengine, labda mtoto wa baba mkubwa, mtoto wa baba mdogo, shangazi, anaweza akamshauri mtu kwamba hemu soma kitu fulani, baadaye mimi si nipo kwenye system, naweza nikakufanyia michakato ukaja ukafanyaje ukapata ile nani kazi.
Yes.
Kwa hiyo mtu anasoma, kwa mfano mimi labda naweza nikaa nasoma mambo ya bandarini, si ndio? Labda nini ni logistics sijui za nini, transport and logistics sijui, umeona?
Ndio.
Lakini mwisho wa siku naamini kabisa pale ninasoma nina mjomba wangu yupo bandarini pale.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikimaliza, umeona, ba mdogo yule lazima mimi aniconnect tu, la mimi napata chapo, ajira tu, mimi ajira ni chapo, umeona? Lakini sasa je, una focus ba mdogo atakufanyia michakato. Je, umemaliza? Ni mawili, ba mdogo amefariki, hiyo ni bahati mbaya, au ametolewa kazini, au pia kuna wengine anaweza kukusupport hivyo, lakini baada ya muda fulani alikuwa anaamini labda na kacheo fulani, akashushwa cheo, lakini mwisho wa siku zile support ulizokuwa unategemea hazitoweza kuwepo tena. Je, what is going on? Umeona? Ndio ile sasa mtu unakuja unakaa ukiwa unashika tama, sasa nafanyaje jamani? Umeona? Unaanza kuwa lumpen mtaani.
Ni kweli.
Umeona? Lakini pia tusisome kwa kuangalia familia au ni je, wewe kama wewe una focus na kitu gani na unahitaji kuwa wapi au unahitaji kufanya nini? Lakini na familia pia hiyo hiyo. Mwanafunzi kwa mfano, mimi mfano mzuri naweza nikauelezea. Familia labda kwa mfano mtu anaosoma medical laboratory, si ndio? Labda ameenda kusoma labda youth medical laboratory miaka 3, diploma tufanye. Umeona? Kamaliza diploma miaka 3, lakini mzee wake alikuwa anamlipia ada kwa mwaka labda milioni 2, si ndio? Let's say tuseme milioni 2 ada. Alafu bado chakula na matumizi mengine inaweza kufika labda milioni 3, milioni 4, si ndio? Kwa mwaka. Je, yule mtu akimaliza chuo hivi inaweza kuingia akilini kwamba anakosa kazi? Unajua mimi nasema hivyo kwa sababu gani? Yule mtu kama mzee anaweza kukaa miaka 3 akamlipia ada, ule mwaka wa mwisho anaweza mzee akajitune tu kwamba huyu mwanangu mimi anasoma miaka 4, ule mwaka wa mwisho sawa, si anapiga medical laboratory, hebu nitaangalia sehemu gani nimfungulie labda maabara.
Kweli kweli.
Umeona? Nikimfungulia maabara huyu, maana maabara sasa hivi ukichukua usajili kwamba mtu amemaliza chuo, ana leseni ana nini, maabara mchawi ni microscope na vitendea kazi vidogo sana ambavyo approximately ulikuwa na milioni 5 au milioni 4 3, una frame nzuri tu umeweka tu, yani frame ambayo ipo vizuri na partition ambazo zinahitajika, unafanya kazi vizuri, umeona, na unapata hela zaidi ya yule mtu ambaye ameajiriwa hata serikalini au hospitalini.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo mzazi wetu pia wajaribu kuangalia, je, huyu mtu namlipia ada milioni 3 baada ya kumaliza miaka 3, hebu niweke extra mwaka mmoja dependent kwamba huyu akimaliza ikitokea amekosa kazi ataingia hapa. Umeona? Lakini pili, swala jingine ni kudanganyika kwa wanafunzi mavyuoni. Umeona? Hilo pia nawapa precaution wadogo zangu wanaoingia kwenye elimu pia ya vyuo. Kwa mfano mtu anaingia kwenye elimu ya chuo akiamini kabisa kwamba kesho na kesho kutwa, sawa, mimi labda nasoma udaktari, labda ajira ya udaktari mshahara wake labda approximately diploma labda ni 500,000 labda na something, si ndio? Naamini nikimaliza, umeona, nikimaliza pale baada ya mwaka mmoja tu kuthibitishwa kazini, nachukua zangu mkopo, nachukua gari, nachukua nini.
Ndio.
Unajua ile mnavyokaa vyuoni tuna ile story mob psychology ya kwamba mimi unajua mimi sasa hivi nikimaliza nikiingia kwenye system hii. Lakini je, ukimaliza, hebu waangalie watu wale ambao waliomaliza walikuwa wanaongea hizo story, sasa hivi wapo kwenye situation gani? Umeona? Kwa hiyo wajaribu kuangalia wao wana focus na nini, wanahitaji nini. Umeona? Mimi nadhani ni hivyo tu, lakini niwape na muda wengine watakao kuwa wanahitaji kuongea baadaye. Nikihitaji kupata muda mwingine nitasupport. Tunaongea kwa ufupi ili tuendelee kusikilizana. Nashukuru sana.
Asante sana, asante sana Bwana Chigo Lija. Ujumbe umefika kwa wengi na nashukuru sana kwa mchango wako. You made a very good point vile vile kuhusiana na hizi basics zenye watu inabidi waangalie mambo ya families na nini. Ni kweli ni Au ushauri. Naomba niende kwa speaker anayefuata, unaweza ukachangia. Madam Nuria,
Yes, hello, good morning jamani.
good morning.
So mimi nilikuwa nafikiri the first thing kabisa kabla ya kuongea haya mambo yote ni kwamba nataka niongee haya kwa watu ambao miaka yangu 5 iliyopita Nuria ambaye alikuwa hajui akasome nini, haelewi anaenda chuo kusoma kozi gani au anaenda chuo gani. Ni wale watu ambao you don't understand what you want. 'Cause kuna group mbili au tuseme tatu za watu ambao wamemaliza sasa hivi form 6 au wengine ndo anakaribia kumaliza, mtu haelewi. Yani upo tu form 4 ulifaulu, umefika A level ukafaulu, unaenda chuo sasa hujui hata ukasome nini. So naomba niongee na watu wa namna hiyo au mtu ambaye ataona itamsaidia. So the first thing kwanza ni kuelewa kwamba this is the time. Huu ndio muda sahihi wa kujitafakari. Like 5 years ago mimi nilikuwa najiona bado mdogo, yani ndio kwanza namaliza form 6, I'm just 18, bado mimi ni mtoto. Lakini the truth is this is the time. Huu ndio muda ambao unatakiwa uanze kutafakari, like this is my life, natakiwa nifanye selection hii na hii na hii, kwa sababu when you reach in your 20s hadi kwenye 30 zako ndio muda sawa kubuild from what you started kufikiria ukiwa katika your teenage years. Kwa hiyo huu ndio muda sahihi jamani wa kuweza kutafakari nini unataka, nini kikusaidie, kitu gani uselect ili kuweza kusaidia. Okay, so niliandaa kama vitu vitano sita. So nitatry kuongea haraka haraka ili visiwe vingi sana, ili speaker wengine pia waweze kupata muda kuongea. So the first thing ilikuwa ni to know your interest, which is really really hard, na kwa sababu speaking from experience ni kitu kigumu sana kujua unataka nini.
Okay.
So kuna cha kwanza unatakiwa uweze kutafuta what you love. Mimi kwa upande wangu it was different kwa sababu nilikuwa napenda sana mambo ya modeling, mambo ya umisi, lakini ukiangalia katika generation ambayo wazazi wamepitia au waliotulea wakubwa zetu walikuwa wanaona this is not a career or this is not something that mtu anabidi afatishe. So I'd have to, nikabidi nianze sasa kuchagua kitu ambacho iko katika that career path, katika we understand nikisema career path, yani mambo ambayo yana make sense. Huwezi kusema nataka uwe mambo ya modeling au nini, yeah.
Ndio.
So nikabidi nianze sasa kufanya, unaanza sasa kufuatilia course mbalimbali, unaanza kuangalia interest, kitu gani katika zile course ambazo unafuatilia utakuwa na interest nacho, kwa sababu muda mwingine mtu hujui unataka nini, huwezi kusema una interest na kitu wakati hujui unataka nini. So at this point nashauri mtu aanze kufuatilia vitu mbalimbali kwamba okay, kama ulivyosema chuo kuna baba, mimi niko HGE, HGE kuna course gani ambazo mtu anatakiwa aende akazisome akifika chuo, aanze kuziangalia, aanze kufamiliarize as you said, aanze kufamiliarize kwenye kila course kuna kitu gani, ana check content yake, ukitoka hapa anafanya nini, mtu huyu akishasoma hiki anaelekea wapi. Yeah, that's the first thing. Lakini the second thing ni kutambua au kuassess your strengths and skills, na kama hauna you should build them, kwa sababu
Ni kweli.
yeah, kwa sababu first mtu unakuta labda uko HGL au useme uko HGE. HG, let me go with HG. HG unajua mtu huyu anaweza akasoma masomo ya art, lakini pia anaweza akasoma masomo ya economics huko, masomo ya business sababu ya hiyo economics. So anabidi ajijue kwanza yeye kabisa hapo, mimi strength yangu ni ipi? Je, mimi na strength yangu ipo kwenye masomo ya arts huku au strength yangu mimi ipo kwenye masomo huku ya business, mambo ya economics, yeah? Kwa sababu katika ile kujijua strength zake na skills zake itamlead yeye to direction ambayo atakuwa ana kidogo uelekeo kwamba okay, kumbe mimi najua hiki au mimi najitahidi na uwezo kwenye hiki. Inampunguzia ule mzigo wa mawazo mengi ya kuwaza kutafakari, nifanye nini, niende nikasome nini. Kwa hiyo ku know your strength na skills zako, lakini kama hauna una build, kwa sababu muda mwingine unakuta mtu labda unapenda masomo ya arts, uko HG unapenda masomo ya arts, lakini unafaulu sana economics. Sasa itakuwaje? Unabidi sasa uanze kubuild ya, unabidi sasa uanze kubuild to ile strength zako ile kwamba mimi kwa sababu napenda hii kwenye interest yangu, hebu ni build strength yangu kwenye haya masomo ya history na geography ili niweze mwisho wa siku isinisumbue kwenye masomo ya arts ambayo nataka. Lakini kitu cha tatu ilikuwa ni kucheck course content au kama as you said familiarize about the program.
Yes.
Yes, tazama au pata maarifa mengi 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 kuhusu kozi.
Kile wanachotaka kujua kuhusu kozi fulani. Ya katika hii kutaka kujua sio tu wanachofundisha au vitu, au inapatikana wapi, lakini pia unaangalia pia earnings zake, potential yake. Yes, unabidi angalia earnings zake.
Kweli kabisa.
Most of people tunataka tusome lakini tuwe na hela jamani. Hakuna mtu ambaye anataka tu asome some tu, then that's it. And ukiangalia as sasa hivi muda unazidi kwenda, watu wanaofanya biashara wanaona tunaosoma ni kama we are wasting our time. Yani like yo, hela iko kwenye biashara, lakini yeah, lakini ukiangalia ni both ways win.
Kabisa.
Wazazi wetu most of them, most of them ndio maana wanashauri sana kwenye shule kwa sababu wao walifanikiwa kupitia shule. Kwa hiyo ukiangalia both way una win ukiwa mfanyabiashara, ukiwa msomi, lakini hatujui tuende wapi. Hujui mtu unasoma kozi inakuja ni potential yake itakuwaje au potential yake ni wapi, you know? Au huyu mtu anafanya kazi ipi. Kwa hiyo katika kufamiliarize about program sio tu ujue kozi hii unaenda chuo gani au inatolea chuo gani au anasoma nini, lakini pia angalia earnings zake, potential yake, na pia anafanya kazi wapi. Unapata the big picture. Hii itakusaidia katika kuselect wapi unataka kwenda. And lastly, no, not last, sorry.
Okay.
Yeah. Chuo gani? Chuo gani hiki kitu kinapatikana? For me it's very weird, lakini mimi nilikuwa nataka nikasome UD. Yani huniambii chochote. Mimi nataka nikasome UD. Kwa hiyo hii nilikuwa siangalii mimi nitasoma kozi gani, yoyote nitakayosoma ili mradi niende UD. Kwa hiyo muda mwingine yeah, so muda mwingine mtu anavyokuwa ana try ile kuibua interest au ana try kuinua passion yake katika kitu ambacho anataka akasomee au anataka familiarize na course ambayo anataka akaisome, pia anabidi aangalie inapatikana wapi, chuo gani.
Do, hatari.
Vyuo viko vingi vingi, both private, public, vyuo viko vingi sana, so anabidi pia aangalie. Na katika hii mambo ya chuo gani inapatikana, nataka niseme it's important, although kuna watu wanasemaga sio nzuri sana hii ya kuchagua chagua vyuo, lakini mi naona it's important kwa sababu kuna, ukiangalia mfano miaka mingapi nyuma, kuna baadhi ya vyuo ilikuwa havipati ajira. Mtu umetoka kwenye chuo fulani fulani, sitotaja jina, umetoka kwenye chuo fulani fulani, unaonekana hivyo vyuo wanakopi sana, au hivyo vyuo walimu wanagawa nini kwa wanafunzi, marks kwa wanafunzi. So hii it's very important katika mtu ambaye anataka program ambayo anaanza kusoma na inapatikana katika chuo gani. It's really really important kujua chuo gani hii course inapatikana na inaendaje na interest zake.
No.
Lakini last, sasa this is the last one, finances.
Okay. Sawa sawa.
Yeah, finances. Ukiangalia hali sio nzuri. Yani we all know Tanzania watu wengi wanatarajia akienda chuo labda mzazi hana tena ile hela tena kumsomesha. Unajua vyuo mara nyingi unalipa ada. Kwa hiyo unaangalia finances, unaangalia wana base kwenye mikopo. Kwa hiyo pia kama naongea na yule mtu ambaye naye hajui akasome nini, aangalie pia hizi course ambazo anazitaka, interest zake, lakini pia iendane na zile course ambazo zinapata mkopo. Kwa sababu muda mwingine watu anakosa chance ya kwenda chuoni, anakosa chance ya kusoma kwa sababu labda alichagua course ambazo hazipati mkopo au anapata mkopo nusu, na yeye ukiangalia ametoka kwenye familia ambayo hawawezi kumhudumia huko anapofika chuo, au pia anaweza akashindwa kupata ada. Kwa hiyo katika selection ya kitu anachokitaka au selection ya program, pia mtu angalie na finances. Hizi program, hiyo program anayoitaka, je, anapokea mkopo au anapokea boom au anapokea both? It's really really important. So kwa hayo ni kwa sasa for me. Yeah.
Okay. Ah, asante sana, asante sana. Huyu alikuwa ni speaker wetu, invited speaker, Madam Nuria. Nashukuru sana kwa mchango wako. Ameongelea vitu vingi tena na yeye vizuri, supportive kwa previous speaker. Guys, I hope I'm not wasting your time au we are not wasting your time kwenye kudiscuss hivi vitu, kwa sababu hivi vitu ni vya msingi, especially kama if you're not here as a brother, basi inabidi umconvince mdogo wako vitu. Unaweza ukaenda baadaye ukaenda ukamshirikisha what you actually heard au what ulichojifunza kutoka kwenye hii space. So we really expect kwamba you guys mtajifunza kitu fulani kwa manufaa yenu na kwa manufaa ya wengine vile vile. So kama bado tuko pamoja, you can You can also share this tweet, ukaweza ukatweet vile vile kwenye timeline yako, so wengine wanaweza wakajoin in wakasikiliza na wenyewe wakapata benefits. So next naomba kabla hajaingia invited guest speaker Witness, kabla ya Witness naomba nimkaribishe binti Msakuzi kwa sababu yeye kidogo alikuwa ame raise muda kidogo, then ataingia Witness, then atafuata I think ni Prof Sam. Kwa hiyo
Yes. Hello. Okay. Hello. Yes. Okay. I'm going straight to the point.
yes, please.
Going straight to the point. Kwanza, it's a good thing. Kitu ambacho personally I would like to share kwa expected freshers ni kwamba apart from all that has been said, unapoenda kuchagua kitu cha kusoma, hakikisha unaangalia kitu ambacho you can make full of yourself. Yani you can reveal the potentials in you, kwa sababu from all nimesikiliza, we've been much paying attention on what career gives, a quick gig, quick money, quick success, lakini yani haipingiki what's going on currently.
Yeah.
Employment is an issue.
Okay.
Employment is an issue. So unapoangalia kitu cha kusoma, angalia kitu ambacho hata wewe binafsi unaweza ukatengeneza ajira kutokana na kile unachokisoma. Like put aside the thought of being employed and just think like, after studying this course, ni kitu gani nachoweza kukifanya na kozi hii? Na kitu unaweza kufanya na kozi uliosoma endapo utaweza kutofautisha vitu viwili. Kuna issue ya professional course na kuna issue ya career course. As time goes by, kuna baadhi ya kozi zinakuwa ni msingi ambao unaweza ukadevelop career yako, lakini kuna nyingine zinakuwa ni kozi ambazo unaweza ukaboresha career yako. Ina maana it's like a plan B. You must have a strong professional course ambayo unaweza uka establish other channels, kwa sababu unaweza ukakuta unasoma kozi, lakini at the end of the day what brings out the table, it's just employment, like it has nothing else to offer.
Ndio.
Currently we're looking like, what can you offer out of what you study? Put aside the competence and the accuracy of a great GPA, lakini what can you pull out of that course? Like how can you treat it in a way kwamba you can make a production ambayo inaenda kutengeneza branches for other people to follow along it? Na ndo kinachotucost wengi ambao unakuta wanapofanya application za kwenda chuo kikuu ni kwamba nataka kozi ambayo itanipa kazi ambayo ina mshahara mzuri, kazi ya haraka, kazi ambayo itanipa that sense of financial stability. What about finding a course ambayo it's worth taking a risk for, kwa sababu ya kile kitu ambacho wewe unaenda kuextract? A course ambayo wewe inaenda kukufanya ukatoe kitu, ukazalishe kitu, ukaanzishe kitu. And that's the big question here. And if you're expecting to be employed, the cycle will be the same same thing. Ndo tutaendelea kukutana na kina Kipepe kuzungusha CV, maisha yanaendelea, benchi linaendelea kuongezeka day to day. I mean, that's it. Lakini if you find something ambacho wewe mwenyewe unaweza ukafanya productivity out of it, that's a good way to start. And kitu kinachotuponza kwa nini tukimbilie career ambazo zinatupa full time employment is that insecurity to dare, like ni sasa mimi nawezaje, like that insecurity to dare.
Yes. Yes.
It's like if you don't take a risk, there's no worth life. Kwamba lazima u take the risk, kwamba let's take for instance, nasoma kozi ipi, any course, like nimemaliza, nikikaa na sio tu nimemaliza, assessment ya kitu ambacho unakisoma. And this is not only for watu ambao wako wanafanya application, this is also for wale ambao wako in college or expected graduates or graduates, kwamba once you're doing a course, try to make a self assessment, like ni kitu gani ninaweza kukitoa ama nikakizalisha kutokana na hichi ninachokisoma. Kama Kama kozi ambayo unaisoma so far ama unaifanya so far, hauwezi ukafanya kitu chochote cha kuweza kuzalisha any goods or service, you're on big trouble, lifetime trouble kabisa, kwa sababu that's the first stage of assessment. You assess yourself before, pre-assessment, I mean during time evaluation, post evaluation. Unaangalia kwamba hichi kitu naweza nikazalisha nacho nini. So that's all I wanted to share.
Oh, nice, nice. Asante sana, asante sana binti. Kwa kweli nice input. Thank you very much. So kwa namna nyingine people need to be very keen kuhusiana na hizi program. So inawezekana kuna program zingine ni za upigaji. Actually siwezi kuzisema, lakini unaweza kukuta unakifanya. Kuna siku niliwahi kuangalia news, mtu akasema kwamba degree ya mathematics sijui na nini na nini kidogo, sijui physics, degree ya physics. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni tatizo kwa namna moja au nyingine unapokwenda kuiapply. So actually having said that, naomba twende haraka haraka. So guys, ninavyokupa muda, let us try to minimize time kwa sababu we need naelewa watu wengi mna majukumu mengine, so we have to move on na taratibu zingine. So at least hata tukimaliza kwenye saa 5:30 hivi won't be that so bad, lakini inabidi tufanye faster faster kidogo kwenye uongeleaji. So next time, next speaker, asante sana binti for the great input. I hope everybody amejifunza tena something from you. So sasa hivi naomba niende kwa witness kabla sijamwalau kulikuwa kuna somebody on the list, MT alafu then kuna Abimak baadaye. So naomba ni mwalau kwanza witness. Witness, please, you can share something with us, ambaye ni invited guest pia in this mdahalo. Witness, okay, connecting. Witness, it's taking too long to connect. Perhaps Aziza, please, you can loop in.
Hello, mnanisikia?
Aziza, as one, please.
Okay. Yeah, mnanisikia?
Yeah, nakusikia loud and clear, please.
All right, thank you so much. Good morning, guys. Mimi kwanza, hey, actually naona I've been facing a hard time kuanzia chini when you are form 6 kuja juu, ila I think I should start kuanzia juu when you are chuo coming back to form 6. Yeah, nadhani first kinachotokea chuo currently ni what can you do apart from school au what can you do apart from university.
Ndogo ndogo.
Nadhani that is what is happening currently chuoni, kwamba what else can you do apart from the course you're studying. So for that reason, manake hata kwa ambao pia wamesoma certain courses au they are experienced in somewhat, kwamba maybe they wanted to study those courses, they had the passion, they had the mkopo, they had whatever, lakini even to them it's becoming difficult kwa sababu we have to know what can you do else apart from what you studied, because there are actually no jobs anywhere. So mimi naona kwamba kwanza naona kwamba maybe it's not about even the course you're taking, kwa sababu life, so far life is something to experience. It's not a movie to watch. It's something to experience.
Ni kweli.
Who you want to be can be totally different from who you studied, which most 90% of us tuliomaliza chuo, that is what we are experiencing. Wachache sana ambao they are finding their own blueprints kwamba nimetaka kuwa daktari, nimesoma, nimemaliza, nimeenda Muhimbili, nimefanyaje, nimefanyaje.
Ni kweli.
How many of our sisters ambao tumewaona wamesoma zao PCB, amepata division 3 and hawezi kwenda Muhimbili or something, mpaka people wanatengeneza meme kwamba unataka kwenda Muhimbili kutibiwa. Like that is not happening. Kwa mtu kama huyo unamkuta they switch. Hata kama they wanted to study udaktari, they wanted to be surgeons, it can't happen. They end up in marketing. So first foremost, we need to, the biggest important thing you need to know is maybe a big picture of what you want to major in. Kwa sababu business is wide, science is wide, I don't know, arts is wide, Everything is wide. So at least have a picture of what you want to go in. If I could take my own example, mimi nilivyomaliza form 6, of course nimesoma ECA. I actually wanted the business side, but I did not like accounts. So I did not like accounts at all. Lakini what I know ni kwamba mimi nataka kufanya masomo ya business kwa sababu I cannot deal with madawa, I cannot deal with damu, I cannot deal with surgeons and all of that.
Yes.
So that was first my blueprint. It doesn't matter what course I would take. Lakini what would matter is it should be a business mode. Mi nadhani that could be the only thing someone could help you first. Kwa sababu we are all here to experience life. You might not figure it out right now. Wengi wetu tulivyokuwa huko form 6, me I don't remember if I figured out earlier. Kwanza nakumbuka nilikuwaga mjinga, yani nimesoma tu nimemaliza, najikuta tu vup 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 vup, vimeisha vitu. And now I have to go to uni. Hapo hapo bado uwaze kozi ambazo zinakupa mkopo. Ukianza kuwaza na kozi ambazo zinakupa mkopo, tayari you are binded to kozi ambazo zinakupa mkopo, whether you like it or you don't like it. Yani that's the best. Kwa sababu unajua mimi nyumbani kwetu hawezi kunihudumia, hawezi kunifanya mimi nikasoma chuo nikamaliza. Kwa hiyo lazima nichukue kozi ambazo zina mkopo, hata kama sipendi huo ualimu, lakini I just have to do it kwa sababu maskini ndio hivyo. So tayari hapo umeshabadilisha even what you love.
Felix, samahani kaka kwa kuingia taarifa.
Yes.
Naomba niulize ndugu yangu Obima, dada yetu, mtoto wangu, kwamba amesema apende accountant, lakini amesoma ECA, lakini anapenda biashara. Sasa unapendaje biashara kama upende accountant?
I could tell you why. I could tell you why. Kwa sababu katika ECA combination, sawa?
Naomba
Katika ECA combination, account was the toughest thing for me to do. Yani ilikuwa ni kitu kigumu kukipull up. Yani ndio kitu ambacho ninakisoma natumia nguvu nyingi and I'm like, I don't like accounts, lakini I want business. So someone might also be in a situation like mine. Kwa hiyo nikaona economics nafaulu vizuri, why don't I take Bachelor of Arts in Economics? Because I love economics, is something that I can do easily. You don't know if business involve accounts. Hapo uko form 6, minding you. I didn't know as well kwamba business has to put me accounts in it. And maybe nobody told me. Actually, I'm the first one kutoka, yani ndo wa kwanza kutoka kwetu ambaye nimefika hadi chuo. Literally, na ndo hamna mtu alivunja rekodi yangu mpaka sasa hivi. The whole family, kutoka kwa baba mpaka kwa mama. So nobody could advise you on anything. Yeah? Lakini you are like, accounts ndo kitu ambacho nakisoma, yani kinanipa shida. Siwezi kwenda kuchukua Bachelor of sijui ni nini and accounting. This will be so hard for me. Naomba nikachukua Bachelor of Arts and Economics. What happened nilipofika chuo sasa? Nilipofika chuo kukutana na Bachelor of Arts and Economics. I have my colleague here ambao tumesoma wote huko Bachelor of Arts and Economics. Things were like bananas. And I'm like, seriously, did you wanted to study economics? Mbona hichi kitu kiko hivi? Mbona kama you made not a good or a wise decision. And nilipoingia tu chuo naenda kufanya registration, naenda kumuuliza yule mwalimu anayefanya registration, kwani watu wa economics wanafanya kazi gani? Do you see that? But it's just something niliona nafaulu advanced, then nikaona, okay, I think I should take this course. But now as I grow up and I finish chuo, I feel like, okay, so umesoma economics, what do you want to do with economics? So mimi kwangu kwamba labda ningependa kusema kitu kimoja kwamba hata wanafunzi wa form 6, don't get so terrified about this, kwa sababu it's a journey to experience the full potential or the full person you are. Yani it's a journey to know what you're going to do or who you want to be next. And now that I understand kwamba I need to be an entrepreneur and I have to know accounts, and I'm basically learning accounts right now. Mimi sometimes you wish hata labda ungeenda kwanza kwenye maisha alafu udiscover kitu gani unataka kujifunza ndo urudi chuo ukasome. Sometimes you feel that way kwamba kumbe sasa hivi I need to learn about marketing, kwamba now I need to know about marketing. Ndio mnakuta wale wazee wazima, watu wazima wanaenda chuo kuchukua bachelor of whatever, because now they feel the need of kwamba now I need to learn about this. Lakini bad enough, our knowledge is the vice versa, kwamba we have to go from down coming back upwards, while we need to start from up and coming back downwards. But either ways, you follow the passion. Maybe what do you want to do? Which major do you want to be? Do you want to be in science majors? Do you want to be in business majors? Kwa sababu hata science yenyewe ina madaktari, ina mapharmacist, ina manani, ina manani.
And still, employment is a problem. You guys have to know that. And we are not here to tell you kwamba jamani, mkimaliza chuo mtapata ajira sijui nini nini. Life is uncertain. What you think can happen might not happen. And you might change the direction. People say they are struggling with career change. People say they are struggling with this, they're struggling with that. Na hivyo vitu vyote tumevisoma. Kwani si tulikuwa tunapenda kusoma bae? Tulikuwa tunasema penda kusoma, mimi nataka kusoma na statistics. Enda akasome hiyo statistics. Ukitoka hapo, you are down, you don't know even where to go, you don't know even what to do. And you unaenda zako kuuza zako bidhaa za network marketing, Forever Living, but you did not study that just because life has taken you through. So first, I should niwatoe hofu form 6 and all of people ambao we have, tuna wadogo huko nyumbani tunawaona and whatsoever, niwatoe hofu kwamba life is something we need to experience. You need to know yourself at your full potential. Now, sometimes that does not happen that easily soon after form 6. That thing might happen even later on in the coming years, hata sio sasa hivi. Ndo ukaja kujijua, okay, kumbe I'm good at this, I can do this. Binafsi mimi nilijigundua nikiwa chuo. And maybe it's not the same. Kuna wengine familia zao, they could support them with kujigundua when they are young, which is totally different from me. Mimi I had to figure out on my way, yani I had to know it mimi mwenyewe. So maybe you follow the passion. What do you want to major in? Like, which part do you want to major in? Which part of the world do you want to major in? Sasa hivi kuna watu wanajua mambo ya digital marketing. People are doing digital marketing na wanapiga hela na wakula maisha. People having life, even it's not what they studied. Kwani uko chuo kuna course za digital marketing? You guys would have tell me that.
Hakuna.
You know?
Hakuna.
So that's how things are huko juu. Go when you're huko chini, just know maybe what do you want to major in? Do you want to major in business? Do you want to major in science? Do you want to major in arts? Then you might keep on figuring out as you move forward. When you're sasa huko chuo, now we are telling you, maybe you don't major on books only. Figure out other things you can do outside of your university. Maybe you need to join 1, 2, 3. Maybe you need to join this movement. Maybe you need to join this volunteering organization. Now people are fighting like, you should volunteer, you should volunteer, you should volunteer. We are all saying that because we know the reality is not true. Cool. I should also tell you the same thing. You might study A and you choose to do 1, 2, 3 when you're in university, and that 1, 2, 3 can lead your life. So have the passion, look at yourself, where do you want to major in? That's enough. Familiarize with what you want to do. You go fast. You'll figure it out. On my experience. Thank you so much.
Ah, asante sana Madam Aziza. Naona ukapata na debate kidogo kwa Mr. Obimark. Obimark aliona muda wake unachelewa, ikabidi I raise quest. That's nice bana Obimark. Ni vizuri bana, unaweza uka raise hand na uka interfere kama Mr. Shio hapa naye ame raise hand. Sasa sina uhakika kama Mr. Shio anataka kuongezea alipoishia Aziza au tunaendelea na order ile ile, kwa sababu Mr. Shio, you are almost the third from my list from now. Manake sasa hivi inabidi aongee invited guest wa mwisho ambaye ni witness, alafu then tunaendelea na wengine ambao ni normal speakers tumewaallow. So can Mr. Shio please hold kidogo, na Mr. Ntemi, sijaweza kusoma jina lako hadi mwisho. Mr. Ntemi pia please hold kidogo kama dakika 3 4. Our final speaker, witness, invited guest, yeye hawezi kuongea, then the rest of us we can just chip in. Let's just try this to make it short and clear. And you hardly umeongea sana dakika 3, please. Please on speaker, on your mic.
Okay. Asante. Unajua bana, hichi kitu for the past 2 weeks nilikuwa nakifanyia mjadala na wanafunzi wangu huko chuoni, wale ambao wako chuoni na wale ambao wanatarajia kujiunga na chuo. Unajua tatizo linaanzia kwanza nyumbani, yani kwa wazazi. Yani wazazi tu wenyewe hawajui huyu mtoto actually anapaswa kuwa nani. Waswahili wana usemi mmoja wanasema mtu asiyejua anakokwenda kila njia kwake ni sahihi. Hapa dada alikuwa anaongea kwamba yeye amediscover actually what really she wanna be, yani anataka haswa awe nani akiwa yuko chuo. Hicho ni kitu kibaya. Sasa shortly, kwa dakika moja tu nijielezee mimi kwa historia yangu. Mimi wakati nakuwa Nilitamani sana kuwa mchungaji. Ikasonga mbele nikatamani pia kuwa mwanasheria. Kwa hiyo nilikuwa na two choices, either being a pastor or being a lawyer. Lakini katika nimemaliza masomo yangu ya kidato cha nne nikapataga kazi ya uandishi wa habari kipindi cha watoto. Sasa kwenye kipindi cha watoto I was doing good, wakanitoa kwenye kipindi cha watoto wakanipeleka kwenye kipindi cha vijana. Kwa hiyo nimaliza kipindi cha vijana huko kwenye mambo ya media nikawa nafanya vizuri sana. Nikaongeza option ya tatu tena. Yaani kuwa mchungaji, then being a lawyer, being kutaka kuja kuwa mwandishi wa habari. Umeona? Ikaenda mzazi wangu sasa nimemaliza kidato cha sita hapo sasa unampa option zako, anakwambia sasa okay, kuwa mchungaji hapana, okay, kuwa mwanasheria hapana, kuwa mwandishi wa habari. Waandishi wa habari wana maisha magumu kwa sababu currently mimi nilikuwa niko mkoani na actually ukiangalia hali za waandishi wa habari ilikuwa ni ngumu sana. Mimi kweli nikaanda line akasema okay, inabidi ukawe mwalimu sasa, uwe mwalimu wa sekondari. Umeona? Kwa hiyo nimekuja wamenidiverge kwenye vile vitu ambavyo na uwezo wa kuvifanya, nilikuwa nimetolewa kabisa nje ya mstari. Na watoto wengi iko hivyo. Mimi kwa mchango wangu na maoni yangu, mentorship, yaani kuwe kuna career talk kwa watoto toka akiwa mashuleni, toka katika miongozo yake. Unajua sasa hivi vyombo vingi sana vya habari vina celebrate watu ambao wana cheap popularity, na hii ina sana kumislead watu, yani watu kufanya fanya tu vitu, yani mtu yeye anachoangalia ni pesa, lakini angalia uwezo wake wa ndani, kwa sababu mwisho wa siku hapa duniani we want to stay longer, na if we want to stay longer hatutaondoka na pesa zetu, tutaziacha hapa hapa duniani. Kwa hiyo issue ni kuacha legacy, issue ni kuacha impact kwenye vitu tunavyovifanya. Mimi I'm very sure ukifanya kitu ambacho unakiweza kwa ufasaha na kwa usahihi kabisa, kwanza kabisa utakuwa na peace of mind na you feel appreciated. Na ukisha feel appreciated, yani mtu ukifanya kitu akasema ah, wow, this is good, this is good, this is good, yani hiyo inakupa moyo wa kufanya vitu vikubwa sana. Issue ni ku understand your purpose, yani kujua kusudio lako. Hichi kitu tuanze nacho nyumbani, mambo ya career haya mtu asi freestyle kutokea katika level ya familia, mashuleni huku tufundishwe ama tuwafundishe watoto. I think mimi contribution yangu ni hiyo tu.
Sorry, sorry, Eflix, sorry, sorry, the host. I want to just interfere, my friend Obimark. Just as Obimark, you were saying, vipi huko kwenye uchungaji kunaendeleaje? Because I want to know the end, because you see that what I was talking about, and bad enough what you said kuanzia kwenye familia. We would actually be the mothers and the dads of tomorrow. Kwa haya mambo yaanzie kuanzia kwenye familia, how to nurture our kids to feel that au to see hicho kitu unachokisema at their early stage.
Yes.
We mwenyewe uchungaji mpaka uandishi wa habari, mara wanasheria. We all wanted to be doctors at some point, guys. I think you all remember that we wanted to be pilots. And then ukifika form 4 unasema no, I don't think pilot is a thing.
Yeah.
Now I wanted, ushafeli physics hapo. Unasema now I want to be a lawyer. Now you switch and you turn. So maybe this should start from the family, and maybe what I experienced ni ndo wanafunzi wengi huko nje wana experience. Kwa tusichoke jamani, tusichoke kuwaelimisha na kuwaambia hata wazazi wetu. Wazazi wetu hawaelewi haya mambo saizi, watakusema tu manake umechukua kozi ambayo haina mkopo.
Kweli, watakusema.
Yeah, thank you
Ndio.
Very true.
so much.
Ni kweli, na kama nimeisikia vizuri, nimemsikia vizuri hapa Mr. Obimark. Obimark yeye amesema ni lecturer, right?
Yes.
Yeah, then kwanza hapo nikupe hongera kwa sababu lecturer nacho ni kupata nao ni kipengele wa chuo, sababu tumepata talk vivyo, tumepata kusikiza kutoka kwa lecturer mwenyewe kujaribu kufanya kuwaambia wanafunzi wake. I think it's a good beginning kwa hichi kitu umekimention cha career talk. Pengine we can baada ya hii session we can DM you, we can make some arrangement in the future perhaps, kwa namna tunaweza tukawasaidia the young generation zijua make a physical impact, kwamba kuweza kutembelea this generation na kuambia the actual facts of the things they need to to do. Kwa hiyo Mr. Obimac, nashukuru sana for your time, for being here.
Okay.
Nashukuru pia mmefanya debate na Madamu Aziza hapa. Mambo mazuri, lakini ni vizuri hivyo hivyo.
Yeah.
So naomba bila kupoteza muda, the next talk, Witness, please, if you are ready, please unaweza uka accept. Alafu manake wewe ndo final speaker wa invited guest, ili wengine akina Mr. Shio, akina MT, akina Proof huko, akina Somi nao waweze akina Chris nao waweze kuongea kabla tujafunga kabisa. Witness, please. Okay, I think ni network problems with Miss Witness. Okay, naomba tuende kwa MT, alafu tutakuja kwa Shio. MT mshikaji sana. Yeah, hashtag @mshikaji sana, then Shio. Karibu.
Okay. Shukran, shukran Ifrix. Mimi labda nianze kwa kusema kitu kwamba unajua elimu ipo kwa ajili ya kutupa knowledge, alafu knowledge iweze kusaidia kupambana na umaskini.
Ndio.
And that is, hamna kitu kingine.
Ndio. Kabisa.
Kwa mfano ukiangalia kuna mmoja amezungumzia mambo ya forex. Forex lazima asome ile elimu, si ndio? Aweze kupata knowledge.
Kabisa, yes.
Ile knowledge iweze kumsaidia kuweza kutengeneza pesa, means kupambana na umaskini, si ndio maana yake?
Ndio.
Malengo yetu ya kusoma, kusoma kwa ujumla tunasoma ili tuweze kupata knowledge na knowledge itusaidie kwenye maisha. Sasa tuje kwenye mada husika kwamba ni mambo gani muhimu ya kuzingatia kabla ya kuchagua program, especially elimu ya vyuo vikuu. Mimi nimeandaa vitu kama vitatu hivi. Kitu cha kwanza ni malengo, si ndio?
Ndio.
Sasa malengo yanagawanyika kwa pande mbili.
Ndio.
Malengo, kuna malengo ya familia, alafu kuna malengo ya wewe kama wewe binafsi, si ndio?
Ndio.
Kwa mfano tukizungumzia malengo ya familia, hapa tutakuja kugawanya familia katika aina mbili, katika familia zenye kipato na zile ambazo hazina kipato. Sasa zile ambazo hazina kipato ndo zitaangukia kwenye malengo yako wewe binafsi, the way utakavyojitune 3 years to come au 4 years to come, sio? Tuje kwenye malengo ya familia, familia ambazo zina kipato, it means kwamba matajiri, umeona eh?
Ndio.
Matajiri wanachokifanya wanasomesha watoto wao kulingana na kitu ambacho wamekiseti mbele ambacho kitaweza kusaidia kuongeza kipato cha familia. Kwa mfano
Kabisa.
matajiri wa siku hizi anamsomesha mtoto ili aweze kuwa famasia, ili mwisho wa siku aweze kufungua famasi kubwa mjini iendelee kufanyaje, kuongeza kipato cha familia. Ushanielewa eh? Kwa hiyo the way watakavyotune mtoto katika familia tajiri yani watampa focus ya malengo kulingana na attitudes au objectives za familia husika. Tuje kwenye malengo yako wewe binafsi. Malengo yako wewe binafsi yanakuja, wewe unataka nini? Wewe unasoma ili uwe nani, si ndio? Wewe unasoma ili uje kufanya kazi gani?
Ndio.
Wewe unasoma kozi fulani, hii kozi itakupa knowledge ya kuweza kupambana na umaskini. Je, swali sio? Haya, tuje sasa kwenye tumetoka kwenye malengo, tuje kwa upande wa pili.
Ndio.
Upande wa pili ni kozi ambayo inaendana na malengo yako, sawa eh? Tumetoka kwenye malengo, kwa mfano famasia, kwamba malengo yake aje kufungua famasi kubwa mjini ambayo itasaidia kutibu watu na kuongeza kipato cha familia. So malengo yake, kozi ambayo atakayosoma itakuwa iko direct approach to nini, to kozi za pharmacy, si ndio maana yake? Haya, sasa kozi ambayo itaendana na malengo yako ndo itaweza kutoa the end point ya maisha yako, si ndio?
Ndio.
Kwamba kozi ndo itakupa knowledge na ile knowledge ndo itakusaidia kuweza kupambana na umaskini kwa ujumla, sio? Baada ya kuweza kuchagua hiyo kozi ambayo itakuwa inaendana na malengo yako, basi utakuja kufocus kitu kimoja ambacho ni fursa. Utaangalia fursa ambazo zinaendana, yani fursa ambazo zinapatikana baada ya kusoma hiyo kozi, si ndio? Hapo tunaangalia destination, si ndio?
Ndio.
Haya, tunacheki kwamba destination yangu mimi, let's say nije kuwa dereva wa magari ya serikali, nitaenda kusoma NIT driving, nitapata cheti changu vizuri, nitafanya vizuri, nitaanza kutafuta mchongo ambao nitautafuta katika kuendesha magari ya serikali, si ndio? Haya, utatoka hapo utasema mimi nataka kuwa Nifungue laboratory yangu nzuri hapa mjini, niweze kuwa napima watu na natoa huduma za kiafya pia ambazo zitanipelekea mimi kuongeza ajira, sio? Kwa lazima nitasoma kozi fulani, hiyo kozi ndio itakuwa ina fursa ya kuweza kufungua maabara. Umeona? Haya, kuna vitu vingi sana. Sasa hapa kwenye fursa, sana sana tunazungumzia soko la ajira. Soko la ajira limegawanyika katika aina mbili. Kuna ajira za serikali ambao ajira za serikalini na ajira za sekta binafsi. Ajira za serikalini ndo tunasema sana sana huwa ni ajira za kudumu, sio? Ambao mikataba yao ni ya kudumu. Kwa mfano, ukiangalia ajira za serikali, sana sana serikali huwa ina ajira zake ni tatu tu. Regardless kuna zingine, lakini commonly huwa ni tatu tu, ambao ni ualimu, daktari na jeshi. Kwa hiyo ajira za ualimu, ajira za udaktari na ajira za jeshi huwa ni commonly katika serikali. Tukija kwenye sekta binafsi ndio unakuta kuna makampuni ile, say kuna mabasi, kuna kampuni ya kama haya ya IPP, kampuni ya nini, umeona hizo zote ni fursa. So ukishaanza kujua soko la ajira kwamba kozi yangu itakuwa imerai kwenye soko fulani la ajira, aidha serikalini au sekta binafsi, basi hiyo kozi utakayoisoma direct itaweza kukusaidia wewe kuweza kusukuma kuingia kwenye soko la ajira husika. Ushanielewa? Issue inakuja pale ambapo familia zetu zinakuwa zina sana sana familia zetu za kipato cha chini. Familia zetu zinakuwa na malengo tofauti na mtu mwenyewe. Yani wewe ulivyoseti malengo yako na malengo ya familia ni tofauti. Sasa hicho kitu kinakuja kuwa ni tatizo kwa msomaji mwenyewe pia na kwa familia kwa ujumla. Tunajua most of us baraka nyingi zinatoka kwenye familia. Sasa ukishaenda mlama na familia obviously kuna vitu ambavyo huwa ni vya hatari sana kutokea huko mbele. Sasa kuna mmoja amezungumzia hapa ni kusettle down na wazazi wetu, kuweza kuwaelezea na sisi kuweza kuwaelezea vizazi vyetu vinavyokuja the way unaweza ukafocus kufanya kitu fulani. Nimezungumzia vitu vitatu: malengo, kozi ambayo inaendana na malengo, pamoja na fursa. Lakini cha mwisho ambacho nataka wote tutambue ni kwamba elimu haikupi pesa, lakini elimu inakupa knowledge. Ile knowledge ndio inakusaidia kupata pesa, si ndio? So tukiwa tunaenda kufanya kitu chochote, angalia ile knowledge ambayo utaipata kupitia elimu husika. Ile knowledge ikiweza kutatua changamoto zako katika maisha, either financially au kiafya au kitu chochote, basi hiyo elimu itakuwa imekusaidia kimsingi. Mimi labda niishie hapo, niruhusu wachangaji wengine waweze kuendelea.
Sawa sawa, nashukuru sana mheshimiwa mshikaji sana. Kwa kweli umejaribu kuwa mshikaji sana kwenye kuelezea hivi vitu, umevipambanua vizuri sana kwamba kuna mambo ya sekta ya ajira, kwa division zake, kuna serikali na private. Kwa hiyo lazima mtu vile vile aangalie hivyo vitu kama basics. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo umeviongelea, they are very crucial. Nashukuru for that time. So bila kupoteza muda sana, naomba nimkaribishe Shio, then Shio please, naomba witness ufuate. Naomba tufanye haraka haraka, yani tu haraka, yani umetumia sana dakika 3 please, sababu muda umekwenda na by saa 6 kamili tu tumeshamaliza hii mjadala for the next session. Please Mr. Shio.
Asante Mr. Felix. Ehe, asanteni wote mlioshiriki kuandaa mjadala huu. Asanteni sana wachangiaji mliopita wote na ambao pia nadhani wameshatoka, na pia nimemsikiliza vizuri MT hapo pia.
Ndio.
Shukrani sana kwa mchango wako. Lakini Mr. Felix, kwanza mimi elimu yangu ni ya form 4, naruhusiwa kuchangia?
Karibu, karibu, karibu.
Sasa mimi nilikuwa nataka tufanye tu kama ya debate kidogo mimi na wewe. Sitaweza kuchangia straight. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakuuliza maswali mawili matatu, tunajibizana hivyo. Uko tayari?
Naomba uulize na wengine pia, sio peke yako. Wote tushiriki kukujibu. Karibu, karibu, karibu. Ehe.
Basi swali la kwanza, watu wote wangeshiriki tu, wanatoa tu jibu haraka haraka, ukianza na wewe. Swali la kwanza linasema, je, msomi ni tajiri ama msomi ni mtu maskini?
Ndio, ndio.
Msomi ni mtu tajiri ama ni mtu maskini?
Okay, kwa kujibu hili swali, msomi ni mtu tajiri ama maskini?
Binafsi
Huyu kwangu mimi ni mtu tajiri kwa sababu tayari ana resource ya elimu yake.
Asante, asante, asante. Mtu mwingine?
Yeah, speakers.
If I can pitch in, if I can pitch in, please.
Yeah, kuna witness pia anaweza akachangia.
Mimi kwa upande wangu naona msomi ni maskini, ila tu ana knowledge ya iko alichokisomea.
Okay.
Ehe, mwingine?
Felix, labda Shio atupe definition yake ya maskini, please.
Mimi tajiri.
Brother.
Okay, ninaweza nikatoa definition katika maisha kuna classes. Kuna lower class kule kabisa, kuna middle, kuna upper. Ehe, lakini kuna classes kama nne. Sasa tunapoongelea mtu maskini anakuwa yuko class gani? Mtu maskini ni wale wa madaraja ya chini.
Unaimaanisha fukara.
Hapa namaanisha kuna ufukara na umaskini, nadhani kitu kama hiyo.
Hapana.
Na ufukara ni wale watu ambao maisha yao ni duni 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 kabisa, lakini pia kuna maskini, maisha yao sio duni sana, lakini ni maskini. Hawana uwezo labda wa mali nyingi, labda pesa, labda nini, lakini kundi hilo Tanzania imeweka mtu maskini yule mtu ambaye asiyeweza kumudu milo mingapi? Wanasema wale wanaoishi chini ya $1 kwa siku. Tunaona Tanzania watu wanaoishi chini ya $1 kwa siku ni wengi sana, au wanahesabika ni watu maskini kwa mujibu wa Tanzania na kwa mujibu wa tafiti za dunia zinavyosema. Nadhani tunakubaliana mpaka hapo.
Ningeomba nichangie kidogo.
Sio. So, sorry pro, labda sio nimuulize kitu. Sio, hebu jaribu kuelezea utajiri na umaskini katika vitu vingine, sio pesa tu. Jaribu kuelezea katika uwanda mpana, maana unaelezea katika pesa. Hebu weka katika uwanda mwingine.
Mimi nachosema, mimi takwimu zilizotolewa kuhusu maskini, ya utamjuaje huyu ni mtu maskini, zilitolewa mtu maskini ambaye hataweza kumudu labda milo mitatu kwa siku, ndo amemtaja hivyo. Kwa mimi mimi sitaji kwenda sana mbali kwa upande wangu. Nilikuwa tuna swali moja nilitaka kujua, kwa sababu leo tunaongelea mambo ya chuo kikuu na mambo ya kuchagua kozi. Nilitaka kujua mtu baada ya kusoma chuo kikuu wengine wanakuwa ni wasomi. Sasa nilitaka kujua huyu msomi ni mtu tajiri ama ni mtu maskini, ili niweze kuendelea.
Samahani kidogo, mi ningependa niongezee kidogo kwamba mi ningetamani Watanzania tutenganishe kati ya usomi na utajiri, kwa sababu hii ndio inapelekea hata wasomi wengi wanatafuta labda kwenda kusomea kitu fulani ili waweze kupata labda ajira, wapate utajiri wa haraka haraka, na ndio hii inapelekea hata rushwa inakuwepo, au watu kusomea kitu ambacho hawakitaki, ili mradi tu wapate ajira haraka, wapate utajiri na fedha. Kwa hiyo mimi ningeona msomi ni mtu ambaye anaweza akatumia ile taaluma alionayo kuweza kutatua matatizo yaliyopo katika jamii, lakini sio kwa ajili ya kupata utajiri au kuwepo umaskini. Ndio hivyo mimi ninavyoona binafsi.
Okay, asante sana Mr. Felix, umesema msomi ni mtu tajiri. Ehe. Na kuna mtu mmoja huku chini nadhani ni Witness, nadhani alisema msomi ni mtu maskini. Ukweli ni kwamba msomi ni mtu maskini. Msomi ni mtu maskini, sababu naanza kutoa
Ehe.
mtu anayekuwa msomi, tukianza kupiga ile ngazi ya elimu, darasa la kwanza anakuwa mtu ameingia miaka 7. Akifika la saba atakuwa ni miaka 14. Akifika form 4 atakuwa ni miaka 18. Form 6 atakuwa ni miaka 20. Anaenda chuo miaka 3, miaka 23, miaka 2 ya kujitolea, miaka 25. Kwa hiyo hapa tunapata mtu mzima. Mtu akifikisha miaka 25 kama ni mwanamke, wengine mpaka wana watoto watatu, wana familia kubwa. Hapa tunapata mtu mzima aliyetoka chuo, hana kitu chochote, hana idea, hasa vyuo vyetu vya Tanzania. Hajui aanzie wapi. Tukichukua ma contractors, tukichukua wanaosoma mambo ya civil engineering, wanaosoma mambo ya mambo mbalimbali, ukiwaleta kazini, wengi wanaosoma mambo ya IT, wanaosoma nini, ukimleta kazini, ndio maana ajira nyingi unaona watu wanasema wanataka mtu mwenye uzoefu wa miaka 5. Inaonyesha moja kwa moja elimu ya Tanzania hawa baada ya watu kusoma wanakuwa hawajapata elimu ya kuwatosheleza kabisa, kwa sababu namleta IT kazini, amesomea hicho hicho, unampa kazi, unaona kabisa hana mwelekeo, hana idea kabisa kabisa kabisa. Haya, mtu ni engineer, anakuja site kwa mara ya kwanza, anapewa kazi, nawe unakuwa pembeni hapo, maana ndo unamsimamia pale. Hana idea kabisa, anakuuliza hichi kinakuwaje, hichi kinakuwaje. Kumbuka watu hao wamepita field muda mrefu, wengine miezi 3, wengine kama manesi, wengine kama madokta. Hawa ndio huwa wanafanya moja kwa moja kabisa, maana wanakuwa pembeni. Vyuo vingi naviona vinakuwa na hospitali pia ziko hapo hapo, kwa kufanya mambo ya practical ni mara kwa mara, lakini anapokuja site hana idea kabisa, hajui hichi ni nini, hajui hichi kinaanzaje, hajui hichi kinaanzaje. Unaona, kwa hiyo unaona mtu amemaliza miaka 25 anasoma, miaka 25 toka kuzaliwa kwake. Sasa nakuuliza tena, huyu ni mtu tajiri ama ni mtu maskini?
Kwa definition yako umeisupport vizuri with the facts. Lakini vile vile umeisupport kwa age group kwamba age kutoka mpaka age fulani mpaka age fulani. Kwa hiyo yani mwisho wa siku kwamba wewe mpaka mtu mwenye miaka 25 hana kitu, then ana elimu, then ni mtu maskini. So that's how we what if kama huyu mtu let's say ana background ya kitu ambacho kwa anakifanya within labda kwa huo muda, let's say kwa na side hustles, let's say kwa mfano kuna watu kama hao mwa exclude, yes, anaweza kawa na side hustles ambayo yeye kwa kila siku anaweza kawa amefanyaje, amejikimu mwenyewe mimi.
Naam.
So of course wengi ni kwamba hawajajiongeza, lakini kuna ambao waliokuwa wanajiongeza akiwa chuoni ambaye kidogo anaweza akawa na chochote kitu. So inabidi tuangalie basis za how do we categorize, tuna categorize, how do we define, kama hapa Mr. Obimek alivyosema kwamba umemdefine vipi huyo mtu. So kwa kila mtu kwa definition yake, kila mtu akija na definition yake, then unaweza ukaweza ukajua huyu mtu ni maskini ama tajiri vile vile. So it depends na definition. Kwa definition yako uliyosema hatuwezi tukakupinga kwa sababu umeidefine na umeitetea.
Ukweli ni kwamba MT hapa aliongea kitu akasema mtu anayesoma anakuwa anaandaliwa na wazazi, labda akishamaliza mambo ya pharmacy anakuja anafunguliwa duka anauza, anakaa pale. Mwingine tayari babake ana kampuni, kwa hiyo sasa afanyeje? Anaenda kumsomesha mambo labda ya MBA, anakuja tu anawekwa pale kwenye kampuni, anaendeleza kile alichosoma. Mwingine hivyo hivyo. Lakini ukweli ni kwamba hawa watu ni asilimia chache sana kwa elimu ya Tanzania. Nikiangalia kwa haraka haraka, asilimia zaidi ya 90 wasomi ni watu maskini. Felix, unajua unaitwa Iflix, eh?
Jamani, jamani,
Hivi unajua mshahara wa lecturer?
Yeah, if it's yeah.
mimi na interfere maongezi. Sorry. Kuna swali nataka nimuulize hapa. Unajua uwezo kaurelate usomi na umaskini. Yaani hapo sasa ndo tunazidi kupotea. Yaani vivyo ilivyo katika kilimo, yani kuna wakulima ambao wamefanikiwa na ambao hawajafanikiwa. Na kuna watu wengine kwenye hizi practical thing, tunajua ndio elimu yetu ni theory oriented, lakini katika namba ya wengi kati ya wengi ni wachache sana ambao hawana capacity ya kufanya hizo practice vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye michango yetu naomba tusidharau mchango wa elimu kwenye kuleta mafanikio ya mtu mmoja mmoja, jamii na taifa kwa ujumla. Nadhani elimu ina mchango mkubwa sana hata kwenye kuleta ile civilization, yani ule ustaarabu ule, na yenyewe ni mafanikio, ndio.
Asante Mr. Obmaki, na mimi nakuuliza swali hapo hapo. Mimi ninaangalia ule upande mkubwa ni wapi unashindwa, ili tuweze kusolve namna ya tusolve swala la elimu, hasa watu walioko kwa form 4, walioko darasa la saba, watoto zetu, watoto wetu.
Ndio.
Sasa nakuuliza, watu waliofanikiwa katika kilimo ni watu wasomi ama ni watu wasiosoma?
Watu ni wasomi. Yaani tunazungumzia, hatuzungumzii peasant. Yaani tuzungumzie yule mkulima mdogo mdogo. Yaani ukizungumzia watu wanaofanya large scale farming, ni watu ambao wameenda shule, kwamba ni hapo tutakuwa na wataalamu wa kilimo, ni washauri katika mambo mbalimbali. Lakini ukizungumzia labda lese mkulima ambaye analima eka 3 4, hawa ni wadogo. Yaani ni wale wadogo wadogo. Lakini tunapozungumzia kile kilimo kikubwa kile ambacho ni kinahitaji utaalamu, yani kwamba hichi kilimo ili ufanikiwe kinahitaji elimu, ambacho kama taifa sasa hivi tunapambania ni kilimo cha watu wasomi.
Mm. Mm.
Fikiria zamani mtu unalima eneo kubwa, lakini input unapata ndogo sana. Pale SUA sasa hivi wanafanya hybrid ya maparachichi, yani mparachichi hauna sababu tena kuusubiria miaka mitatu minne uzae, yani mparachichi umeenda miaka 2 na unazaa matunda mengi na two season per year.
Mm.
Hiyo ni elimu imeingia hapo, ndio.
Yes, na mimi nakubaliana na wewe, lakini ukumbuke kwamba utakuta wewe umetoka chuoni unakuja shambani unakutana kuna watu wana experience shambani ya miaka 10, 20.
Mm.
Wewe unachokuja tu unawapa ile elimu yako kidogo tu ambayo umejifunza, unawambia jamani, kulima sio hivi, unawapa. Sasa hebu niambie, ushindani hapo, ushindani mkubwa utakuwa kwa nani? Nani atakuwa na nguvu kubwa katika tuseme labda kuvuna katika kilimo? Ni watu maskini ama ni watu wasomi? Ni wao wakulima ambao hawajasoma ama ni wao ambao wamesoma? Ukifanya research utaona moja kwa moja watu waliosoma Tanzania hii wapo wengi, na hapa wengine wanaweza wakawa wanaongelea sana sana kwa sababu wao wamefanikiwa, wamekuwa wasomi, maybe wametajirika, wamepata kazi nzuri, wameweza kuendeleza kile walichonacho. Lakini ukweli ni kwamba ukifanya research kwa upande mkubwa, watu wengi hawakupata kufanikiwa kutokana na elimu ya Tanzania ambayo imetolewa. Elimu ya Tanzania inatolewa kwa sababu mtu anamaliza miaka 25 anakuja site hana kitu chochote, inabidi ichukue tena tena kama miaka 2 ndo aweze kujifunza, aweze kumaster vitu vingine kwenye kazi. Atakuwa na miaka 27. Miaka 27 ni mtu mzima huyo, eh? Akianza familia, mambo ya familia, akianza labda ameajiriwa, huyu mtu hawezi kuwa tajiri tena.
Mm.
Sisi tunakubaliana mpaka hapo?
Sio.
Ndio. Sio.
Sio. Iflix, labda ngoja kidogo nimweke sawa Shio.
Yeah.
Shio nilimuuliza swali mwanzo kwamba ajaribu kudefine utajiri kwa nyanja zingine. Unajua ukizungumzia msomi, msomi ni mtu aliyetajirika kielimu, si ndio? Lakini sio mtu aliyetajirika kifedha. Ushanielewa? Yaani Shio anachozungumzia ni watu waliotajirika kifedha. Sasa nataka nimueleze kitu kimoja. Amezungumzia kuhusu issue ya experience, sijui mtu anakuja kazini hajui chochote. Tanzania tulikuwa kwenye curriculum yetu ilikuwa ni content based, si ndio? Sasa hivi ndo wanajaribu kuiplug iende kwenye competence based, yani tuiswitch itoke kwenye content kwamba ile theory oriented tuende kwenye practical oriented. Sasa ukiangalia almost na watu ambao wana experience ambao kazini na wenyewe walipitia kwenye content based, wakaja wakaingia kazini wakiwa hawajui chochote, wanajua tu elimu, mwisho wa siku wakapata ule uzoefu. Kwa hiyo sio usi discriminate watu waliopata elimu ukawaona kama watu fulani hivi maskini hawafai. So wao wana utajiri wa elimu, lakini hawana utajiri wa kifedha, ila wanaweza ukatumia hiyo elimu kupata utajiri wa kifedha. Lakini elimu ni kitu cha msingi jamani, tusikipuuzie. Yaani kitu chochote ukipata elimu yake kinakusaidia hata kwa kitu kidogo sana. Shukrani.
Asante sana mshikaji sana pamoja na Mr. Shio. The debate was kinda contradictive, lakini ni nzuri na inatupa wa mambo mengi sana ambayo yanaendelea in the society. Lakini kitu kingine naweza kasihi ni kwamba let us short and clear ili tuwapishe wengine, maanake we are going to end this saa 6 kamili, kwa sababu we need also to proceed na mambo mengine.
Napenda
Kwa hiyo nataka watu yani waongelee kwa uchache, yani kidogo sana, yani at least maximum 3 minutes please, ili ikifika saa 6 when we end this kidogo itakuwa kidogo kuna watu wameshaongea, wamesha give out, ili tujipange for the next session.
Mr. Felix, napenda kumalizia
Nani nataka naam, kuna mtu so nataka nimkaribishe Witness. Is she?
napenda kumalizia nilikuwa napenda kumalizia kama ifuatavyo.
Yeah.
Nilikuwa nawashauri watu wote ambao wanasoma, ambao wako form 6, ambao wapo form 4, kama unaona mzazi wako, na pia kuna watu wanataka kusoma waliishia darasa la saba, pia kuna watu wanataka kuongeza knowledge.
Okay. Yeah.
Ushauri wangu ni kwamba kama unaona mzazi wako ama unaona hakuna sehemu ya zamani walikuwa wanaita refa, nadhani inatumika mpaka sasa hivi. Kama unaona huna refa, Unaona unachotaka kwenda kusomea hakita ni nani applicable, eh?
Mm. Mhm.
Unaweza ukachagua kile ambacho, kwa sababu umeshakuwa mtu mzima sasa. Maana pia hata kama uko chini ya wazazi unaweza kawashauri wazazi, maana tunaona wazazi wengi wanaforce watoto kusoma vitu ambavyo hawapendi, baadaye elimu yao inakuwa useless.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo unaweza ukajikita ukamwambia mzazi, mimi nataka nisomee kitu fulani, kile ambacho kipo moyoni mwako, kile ambacho unahitaji, na unamsaidia na mzazi kumpa mawaidha mawili matatu mpaka akuelewe.
Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Na yule ambao unataka kusoma, wewe ni mtu mzima, soma kile kitu ambacho tayari una uhitaji nacho, eh?
Mm. Kabisa.
Yaani tayari kuna fursa iko pale. Mimi sishauri kabisa watu wasome.
Mm.
Asante sana.
Sawa sawa, asante, nashukuru sana kwa muda wako. Naona ulileta debate kubwa sana na maswali mengi, nashukuru sana. Thank you for that. Asante sana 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 sana. So right now nimkaribishe Witness. Please, Witness, would you speak any very very first? Witness, please.
Au vitatu. Kwanza kabisa ni kuangalia weakness zako na strengths kwenye uchaguzi wa hiyo industry.
Yep, yes.
Kabla ya yote mimi nitawapa mfano.
Mm,
Wakati nataka kujoin chuo nilikuwa kabisa mimi hapa ukinikata damu natoka mwandishi wa habari, yani nataka kwenda kusoma, yani it's all about journalism ilikuwa kwenye kichwa changu.
mm,
So, babangu aliniambia omba, tafuta chuo unachotaka niletee hapa na kozi unayotaka kuomba, alafu ukishaniletea na hiyo kozi nitaangalia.
mm,
Kwa hiyo mimi moja kwa moja nikakiona iko chuo nilichokuwa nakitaka, nikachukua hiyo kuomba hiyo journalism nikamletea. Nilivyo kwenye ile system ya ukoloni kuchaguliwa
mm, mm,
kitu kutoka kwa mzazi. Mimi iko baba
mm,
sitaki. Baba akaniambia no, sichagulii wala sikupangii, lakini hautakwenda kusoma journalism. Nikamwambia kama wewe unalipa ada basi utakwenda kusoma journalism, lakini kama mimi nalipa ada sitakwenda, hutosoma journalism. Nikaacha, nikasema si apply, naye akawa yuko kimya kidogo, nakaa mbali na baba yangu. Kwa hiyo yeye akarudi, alivyorudi akaniambia, lakini kama tumekwazana hivi hatujapata muda wa kuongea, kitu unachotaka kwenda kukisomea. Akaniambia kwamba ulemavu wako hautaweza kukufanya ukawa vizuri, lakini utasoma na inawezekana ukapata kazi, lakini usiwe competence, ukabakia tu ni yule mwandishi wa habari au kijimwandishi wa habari kidogo kidogo. Akaniambia cha kwanza tuangalie uandishi wa habari, unapotoka chuo tu unaingia mfano kazini, hutopelekwa moja kwa moja mfano kusoma taarifa habari au kupewa labda vipindi ambavyo vitakuonesha wewe kutokana labda yani uzoefu, lazima kwanza upitie pitie hivyo vitu. Akasema na 90% ya wanaopitia kwanza itabidi huo unaenda field, I mean site kuchukua matukio. Je, kwa hali yako unafikiri utaweza kufanya hiko kitu na ukawa competence sawa sawa na wengine? Utaweza kukimbizana na kamera au na mic? Lakini ni baadaye nilivyomsikiliza nikamwona alikuwa na maana, alichokiongea alichokuwa anakiongea kiona sahihi.
mm,
Akaniambia lakini mimi nakuona wewe ni mtu ambaye labda utafuta kozi ambayo itakuingiza wewe kwenye kile unacho, japo na hiki nacho nakipenda, lakini jaribu kujiassess. Leo hii wewe utafika kunapotaka kuwa mwandishi wa habari. Lakini kweli aliniletea hadi takwimu, namshukuru kidogo yeye labda anauelewa. Kuna wengine wanatoka familia ambazo hazina uelewa, nikakuta hata wanaosoma hiyo habari yenyewe sijui ni 1 sijui 0 sijui 0.5 ile mbele kulikuwa kuna something 5 sikumbuki. Kwa hiyo ni asilimia ndogo zaidi. Kwa hiyo ikanibidi tena niachane na journalism nirudi kwenye kozi nyingine, social work, mambo ya ustawi wa jamii. Nilivyofika pale mara ya kwanza kabisa, saying honest, nilikuwa siko interested kabisa na ile course, lakini when days goes nikajikuta kwamba nimeipenda kabisa na alichokuwa ananishauri mzazi wangu kilikuwa kiko sahihi na Sasa niko kama afisa ustawi, social worker mzuri, na huku niendelea kufanya mambo yangu ya human rights defender, activist, yani mambo kibao. Kwa hiyo nikajikuta vile ambavyo nilivyokuwa nafanya vimeingiliana na kozi yangu. Kwa hiyo point yangu kubwa ilikuwa ni kwamba yes, interest yako labda unataka kuwa nani, unataka kuwa labda mwanajeshi, lakini tayari una zile kwenye weakness yako na strengths zako, unaweza ukakuta weakness yako ambayo itakufanya wewe usije kuwa competence kwenye sekta ya ajira au hata ukiwa kwenye hiyo ajira ni kubwa kushinda nini strengths zako. Kwa mfano mimi hali yangu ni ingekuwa weakness kubwa sana kuliko strengths kwenye utendaji wangu wa kazi, na inawezekana nisingekuwa vile ninavyokuwa. Kwa hiyo cha kwanza hata kama yes, I'm interested kuwa labda nani, kuwa labda mhasibu au kuwa nini, lakini angalia kwanza, je, strengths yangu inazidi weakness hapa au weakness ndio kubwa kushinda nini strengths? Na je, kiasi fulani ni kuna umuhimu wa kupata ushauri mzuri kabla hatuja apply course. Ni hivyo tu, hamna kingine. Asanteni.
Ah, asante sana Witness. Asante sana. Kwa hiyo kuna upande mwingine wa parent guide, lakini lazima akili zako za kuambiwa uchanganye na za kwako, which is very okay. Kabisa kabisa, lazima unapokuwa unamsikiliza mtu ukiwa una passion yako, lakini uchanganye na akili zako, ujiangalie, wait what he or she is saying na wewe mwenyewe, ili kuona kama kweli kuna tija au la. Kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi vile vile vya kuangalia, vya kuweka focus pia. Tuzingatie 3 minutes, manake muda kidogo una Paul Meda. Asante sana Madam Witness, asante sana for your time and the contributions. Paul Meda, please be quick, 3 minutes.
Asante.
Paul Meda.
Niende tu yaani katika elimu ina wide range kubwa sana, ina wide platform. Kuna elimu ambazo zina elimu ya mtaani ambayo kidogo palikuwa na
Hello?
Mnanisikia?
Hapo nakusikia boss.
Ninasema kwamba hii platform iko poa, inatupa focus kwamba ni jambo gani maisha tunaweza tukaenenda nayo, lakini kitu kina muda wake. Nimeona kuna watu wanaargue kwamba elimu haikupi utajiri. Kuna utajiri wa elimu which is best things all over the world, lakini utajiri wa elimu unatokana na how you can use that education kui exchange na tangible things. Hiyo tusitaki sana kufocus sana, lakini swala la kuja kusoma nini ina depend, lazima ufanye investigation kati ya kipi kiko kwenye peak, kipi kiko kwenye peak, na pia ni washauri walioko shule kwamba unaweza ukasoma, ndio unaweza ukasoma mainstream ya chuo, lakini pia ukawa unafanya short courses. Kwa mfano kama sasa hivi marketing kubwa sana ni digital marketing iko kwenye peak, iko kuna market.
Hello?
Hello,
Yeah, Richard, please wait kidogo.
tunasikilizana?
Paul Meda akiwa anamaliza then tuta conclude.
Kwa hiyo wakati unafanya jambo, yani usifanye jambo kwa mkumbo, yani usiende kwenye kozi ambazo ni mkumbo, yani kwamba labda kuna fulani aliniambia kwamba nikisoma nikimaliza kuna kiti kinafutwa kwa ajili yangu. No, unafanya kitu kulingana na passion yako, lakini pia unaendana na soko la dunia linahitaji watu wa aina gani. Yani huwezi ukaenda ukasoma kitu ambacho tayari kina wataalamu wengi ambao tayari wameshakaa kwenye hiyo sekta. Kwa hiyo ni vema sana ufanye investigation na wewe mwenyewe passion yako unataka nini, kwamba lazima kuna ile kubwa ambayo labda I want to be a doctor, lakini kuna second strength ambayo ni ndogo ya ile doctor.
Hello?
Kwa hiyo unatakiwa kuenenda na
Habari za saizi. Natumaini wote mnaendelea vizuri kabisa. Mada ilikuwa ni nzuri sana. Nafurahi kuwa mmoja wa mimi ni mmoja wa wafanyakazi katika hii taasisi ya Elimu Flix, na nilikuwa na mambo mawili matatu napenda kuzungumzia japo kwa ufupi. Swala la kwanza ni kuna mahali ambapo unakuta mtu anakuwa na multiple interests.
Hello? Naona kuna interruptions kati ya speakers wetu wa Paul Meda na Richard. Okay, please, Richard and Paul Meda, one of you was speaking, the other one interrupted. Ila sasa let us be quick kidogo. Paul Meda, would you unaweza ukamalizia what you are saying? Sorry.
Nilichokuwa nasema ni kwamba wakati
Paul, be loud please. Mr.
wale ambao wana expect kuingia katika vyuo, wale ambao tayari wako katika ajira, labda wanaona kitu walichokisomea sicho, naweza nikarecommend kwamba wanaweza wakafanya pia short courses ambazo zinaweza zikawasaidia kuwa marketable na zinaweza zikawasaidia kuwa efficient katika kazi au katika kucompete katika soko la ajira.
Paul.
Alafu ningependa kumjibu bwana Shio kwamba hata ambaye hajasoma anaweza akawa ndio akafanya jambo lolote, lakini kama ana financial discipline ambayo pia ni elimu, hiyo financial discipline yenyewe pia ambayo ni elimu, anaweza akaishia kuwa maskini. Kwa hiyo elimu ni wigo mpana, iwe umesoma hujasoma, ndio maana kuna elimu ya mtaani na kuna elimu ya darasani. Kwa hiyo usiaju asi idharau elimu yoyote katika hizi elimu zote mbili, kwa sababu kuna lazima kitu chochote unachokifanya lazima ukisomee, yani ni lazima upate knowledge. Knowledge ndio elimu. Kwa hiyo elimu pia yani elimu yoyote ina play part kubwa sana, hiyo kwa mtu hajasoma, kwa mtu aliyesoma, kwa mtu mwenye kazi, kwa mtu ambaye sina kazi, kwa mtu mwenye biashara na asiye atakuwa na biashara, ni lazima uwe na elimu ya chochote kile ambacho kinachofanyika. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba elimu ni muhimu sana kwa jamii, lakini pia kwa watu ambao wanataka kujua wanasomea nini, ni lazima wafocus kwamba wao goal yao ya maisha ni nini, yani malengo yao ni kuwa mtu gani. Sisi wengine tulitakaga kuwa wanasheria, lakini kulingana na circumstances za hivyo maisha tukashift kuendana na competent ya kile kitu ambacho kinahitajika. Kwa hiyo ni vyema tufanye hizo investigation za kozi za nini ili tuendene sawa sana na ushindani uliopo. Asanteni.
Okay, asante sana Paul Meda. Naona umekazia hapo kwenye swala la mtu kuwa competent kwa engo yake pia vile vile. So nafikiri kwa sababu muda umebaki kama dakika 10 hivi, naomba nimalizie na watu wawili wa mwisho ambaye ni Bwana Simon, then tuta conclude. Naomba iwe 3 minutes on sharp. Simon
Asante sana.
Balu.
Asante sana Mr. Felix. Kwa majina mimi naitwa Simon Baru kama ambavyo naonekana pale kwenye profile yangu, na mimi ni muhitimu wa diploma mwaka huu, kwa hiyo ni mwanafunzi mtarajiwa wa chuo kikuu. Kwa hiyo mimi nimeiona hii space nikaona hapa ni mahali pangu sahihi sana pa kujumuika na vijana wenzangu tuweze kujadiliana juu ya masuala ya elimu. Kwanza nianze kwa kutoa utofauti kati ya elimu na kipaji. Kuna mchangiaji mmoja anaitwa Witness ameongelea juu ya swala la uandishi wa habari, na kwa jinsi elimu zetu za Kitanzania na au jinsi mifumo yetu ya ajira Tanzania sasa hivi haiamini katika kipaji, inaamini katika elimu. Kwa hiyo akatolea mfano kwamba yeye alikuwa na ndoto ya kuwa mwandishi wa habari, lakini baadaye ndoto ikachange. Hivyo basi mimi nishukuru kwa kutofautisha kati ya elimu na kipaji. Kwa hiyo kwa sisi wanafunzi watarajiwa au kwa mtu yeyote anayetegemea kusoma chuo, kozi afanye nini ili aweze kupata kozi ambayo itakuwa marketable. Kwanza Kitu cha kwanza tunapokuwa tunachagua kozi, tusiangalie kozi yenye hela, tuangalie kozi ambayo inaweza ikakupatia ajira au inaweza ikakusaidia wewe kuweza kupata ajira kwa urahisi. Mfano, mtu anaweza akaenda kusomea mambo ya madini, lakini kwa akili ya haraka haraka ukiangalia, je, sehemu ambapo naweza nikaajiriwa kama mtu wa masuala ya madini ni wapi? Sawa. Kwa hiyo ukiangalia sehemu kama hizo ni chache ukilinganisha na mtu atakayesoma labda marketing. Sawa sawa. Mfano mtu anaweza akaamua kulingana na muda, mtu anaweza akaamua kuchagua kozi kwa kuamini kwamba ndugu yake atamshika mkono. Nirudi kwenye hoja ya Mr. mmoja anaitwa Mr. Shio, alichangia kwamba sasa hivi inabidi uwe na refa, sijui uwe na kitu gani, kitu ambacho ni mentality za hovyo na ni mentality ambazo ni negative. Kwa hiyo labda tu kwa mtazamo wangu au kwa jinsi nilivyomsikiliza, nimeona na negativity nyingi kwenye elimu, lakini mimi ni mshauri tu kwamba aende shule, bado ni kijana mdogo, anatakiwa aende shule. Mimi mwenyewe nimetokea kwenye familia maskini kabisa na sikutegemea katika maisha yangu kwamba labda naweza nikawa sehemu ambapo nipo, lakini ni mshauri tu kwamba elimu haina mwisho. Yeye ni kijana mdogo, amesema ana elimu ya form 4, anaweza kajiendeleza kama mimi ambavyo nilijiendeleza. Mimi nimemaliza 2011 lakini nimejiendeleza, nimepata diploma mwaka huu, namshukuru Mungu. Kwa hiyo arudi shule, elimu sio kitu cha kubeza. Akiangalia hata wanaorani hii nchi ni wasomi, wanaorani hii nchi ni watu ambao wana elimu, yeye anaangalia kwa watu wachache. Kwa hiyo mimi cha kuwashauri watu ambao wanategemea kujiunga na vyuo mbalimbali wachague kozi ambazo zinaweza zikawasaidia kwa huu muda ambao ajira ni ngumu kupata. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Mr. Simon Bala. I say hapa tuna bahati kidogo, maanake nilimuona Spana Konki na yeye alikuwepo humu. Sasa wakati wewe unajaribu kupiga mtu spana, bwana Spana Konki yeye alikuwa ameshatoka. Sasa hiyo ni bahati kwake. Kwa hiyo nashukuru kwa contribution yako. So watu waweze people need to understand nini kinakuwa involved sasa hivi kwenye society au what's marketable kwenye society, alafu waweze kuna nini. Na vile vile umeemphasize kuhusiana na education, mtu aweze ku level up education yake ili aweze kuwa competent zaidi. Okay, that's good. Nashukuru kwa hilo. So naomba nimkaribishe speaker wa mwisho then tutafunga. Richard, please Richard, take your good 3 minutes ili tuweze kufunga hii topic. Richard, please speak up. Richard.
Yes, habari za saizi. Kwa jina naitwa Richard Michael, ni memba wa Elimu Flix. Nafurahi kupata fursa ya kuweza kuongea na nilikuwa na machache ya kuweza kuwasilisha. Jambo la kwanza ni katika sasa hivi tupo katika ulimwengu wa dijitali na hivyo unakuta choices zetu zinakuwa informed na mambo mengi, sio tena mzazi peke yake, bali kuna marafiki na vile vile kuna mitandao. Sasa katika vitu vyote hivi unakuta mtu anagota katika kufanya the right decision au kufanya maamuzi stahiki katika kuchagua programu yake, kwamba unakuta akiangalia anakuta ana passions nyingi, labda anataka kuwa mwanamitindo au anataka yani anakuwa na interests nyingi na vile vile anakuwa ni mzuri au amebobea katika mambo mengi, kwamba unakuta ana hobby fulani ambayo anaweza kuifanya vizuri, labda athletically, yani katika michezo, lakini pia ni mtu ambaye anajua kuchora, lakini pia darasani anaweza kufanya vizuri. Sasa katika kufanya chaguzi ni vyema kuzingatia baadhi ya factors mbalimbali ambazo zitaenda kumsaidia mtu katika kufanya maamuzi yake, kama vile ambavyo Andrew alielezea hapo mwanzo kwamba kuna zile key points kama 4 au 5, kwamba mambo ya passion, kwamba sasa hapo kwenye passion unakuta mtu anakuwa na passions nyingi, au ana hobbies nyingi ambazo zinakuta zina interject au ni tofauti na kile kitu ambacho anataka kukipursue. Sasa katika ili kuweza kupunguza hivi vitu, ndio maana kuna muda sasa inabidi ufanye prioritization au kujiwekea tunahitaji kwamba kujiwekea mpangilio fulani kwamba unaweka kwamba kitu fulani unakuwa, yani lazima tu uweze kuwa na unavipenda vitu vyote katika usawa. Kuna vitu utavipenda zaidi na kuna vitu ambavyo vitakuwa sio interest yako, hasa ukiangalia in the long run. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza kwamba katika lazima uprioritize. Kuna vitu vingine utaviweka pembeni ili uweze kupursue. Alafu hiyo ni kwenye context ya nje kabla hujajiunga, lakini vile vile ukiwa umeshajiunga chuo sio kwamba lazima
Bila kujua. Kifaransa imeandikwa Kifaransa na saini kwamba
usome yani kile kitu ambacho unaenda kukisoma basi hicho ndo kiwe kama ndo ujifunge hapo. Hapana, kule chuo kuna changamoto mbalimbali ambazo watu wanapitia.
walio.
Inawezekana kwa mfano mimi binafsi nilisoma katika kufanya chaguzi zangu, kozi ya kwanza au program ya kwanza ambayo nilishauriwa kwenda kusoma ilikuwa ni wanasheria. Hicho ni cha kwanza, lakini ilikuwa ni interest ya mzazi baba.
Yes.
Program ya pili nilikuwa sina, yani nilikuwa sina any kind of direction kwamba nimesoma tu kidato cha nne nimefaulu, kidato cha sita nimefaulu, kama alivyosema binti Aziza, basi nami ikawa au Nuria, nami ikawa hivyo hivyo.
Mateso
Sasa unakuta bahati nzuri shangazi yangu alinishauri nikasome mahusiano ya kimataifa au international relations ya ambayo programu hii ilikuwa inapatikana chuo kikuu cha Dodoma.
kufikiria wapi? Kuachana kipindi
Nilikuwa sijawahi kufika Dodoma kabla ya kwenda kwa ajili ya hii programu. Sasa unakuta
Haya, cheze hapa tuwapate.
katika vigezo nilishindwa kukidhi vigezo vya kujiunga na law school pale University of Dar es Salaam. Kwa hiyo automatically nikaenda kwenye second best option ambayo nilishauriwa na shangazi yangu, yani ile international relations, na nikatokea kuipenda. Sasa basi, katika mbeleni nikagundua kwamba kuna watu wanapata changamoto kwenye masuala ya assignment pamoja na masuala ya research, yani kudraft proposal, kudraft vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hapo ndio hiyo sasa nikaamua kuconcentrate hapo kwanza kabla sijaweza kusonga, yani kumake a career out of international relations, kwamba nimeanzia hapa kwenye solving hizi academic issues ambazo baadhi ya watu wana face. Na hii ilikuwa ni hata Andrew pia, I mean the initial speaker, tulijaribu kushauriana katika hili na kuona kwamba
Ongelea kwa ukubwa zaidi mchezaji huyu, lakini mbali pia na mchezaji huyu Shaffih Dauda amesema ya kwamba homework wanayopewa timu nyingine kwenye NBC Premier League kutoka kwa vijana wa digitali wa Young ni kubwa mno. Vijana wanasumbua sana vichwa kwenye kutengeneza maudhui na kuleta vitu bora, yaani kwa maana kwa sasa
Okay, Richard, I think kuna network issues, but
pengine lisha
tumekuelewa na mimi personally nimekuelewa. Umejaribu ku conclude on the key points ya hii topic ambayo ni lazima kwanza mtu awe na passion ya kile kitu ambacho
utambulisho
anakifanya, lakini vile vile kile kitu ambacho anakitaka, kulist hizo programs ambazo anazitaka out of his or her passion, lakini vile vile inabidi kuprioritize hizo programs as we said, lakini vile vile inatakiwa a prioritize then aweze ku apply. Kwa hiyo
kinatambulisha maana.
in all this agenda ni actually tuna kadha ambayo mtu anaweza akazingatia zile basics mtu ambazo anaweza akazingatia zaidi kwenye kufanya chaguo sahihi la program huko chuo kikuu. So mbali na haya yote nikiconclude tu, I hope guys mmeelewa kwa uchache. Najua wengine tulikuwa wengi, the rest review ambao mmekuwa nasi from the beginning to the end. Nitoe shukran sana and vile vile msisite kutu follow pages zetu, na unaweza ukatembelea wavuti wetu au website yetu ya www.elimuflix.com, kwa sababu kule tunakuwa tuna upload Job applications zinazotoka now and then, lakini na scholarships issues huwa tuna post kule. Na vile vile unaweza uka download templates za CV mbalimbali, so you can download the templates and also ukaweza kufill in your details. So having said that, na ningependa kuwashukuru again and again kuhusiana na hii uwepo wenu na hii space. Mpaka next time tutajaribu kuhost topic nyingine of which is more impressive. So nashukuru sana. We YouTube page yetu for those who are, ambao hawakuwepo kwenye hii conversation wanaweza kasikiliza baadaye vile vile for the future benefit. So thank you guys for your time, niwatakie mchana mwema.
Thank you so much, Mr.